Ukitokea wapi?
I see niko hapa Georgia, Marekani.
Yanayoendelea Tanzania unayaona nchini kwetu,
Ninayaona sana kaka yangu.
nini maoni yako?
Ya, Ali,
Mm.
kidogo nitakuwa emotional lakini nitajaribu kucontrol kinachokuwa kinaendelea Tanzania.
It's okay.
Ni jambo ambalo ni la kusikitisha kinachoendelea Tanzania.
Ndio.
Na mbaya zaidi ni kuona kwa namna gani kuna zaidi uharibifu
Mm,
wa vitu.
mm,
What I'm thinking, ninachokifikiria ni kwamba Watanzania tuna haki ya kudai haki tunazozitaka ambazo tunafikiri tumenyimwa au tumekandamizwa kwa miaka mingi.
mm, mm. Ndio.
Sauti za Watanzania zimekuwa zikibubujika ndani ya mioyo siku nyingi,
Mm,
so tuna haki ya kudai kwa kutumia maandamano pia, kwa sababu mimi huwa naiona maandamano kama sehemu au solution ya mwisho sana katika kudai kila ambacho unafikiri yule ambaye unafikiri umempa custodian power ya hiyo haki hajaweza kuitoa na wala haoneshi dalili za kutaka kuitoa.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo to me maandamano huwa ni last solutions.
mm, mm,
Lakini swali linakuja, je, Tanzania tulikuwa na hiyo nia ya kwenda kwenye last solutions?
mm.
Ninaweza kuwa na majibu mawili, ndio au hapana.
Ndio.
Ndio katika muktadha gani?
Mm,
Since tumeanza mfumo wa vyama vingi Tanzania toka mwaka 1992
mm,
mpaka sasa tuna zaidi ya miaka 30 I think, tukiwa tunaendesha uchaguzi zetu katika mfumo wa vyama vingi.
mm,
Lakini swali linakuja, je, tumefanya mabadiliko ambayo yanaleta usawa katika running za uchaguzi zetu?
mm, mm,
Mimi naweza nikasema hapana.
mm,
Kwa maana kwamba tumeruhusu mfumo wa vyama vingi, lakini tumeacha kuweka mifumo ambayo inaweza ikaleta ushindani sawa.
mm. Ndio.
Kutokea hapo tunaweza sasa tukaona namna gani sasa tuliweza kutengeneza hiki ambacho sasa kinatokea.
Mm, mm. Na tumekitengenezaje?
Kwa hiyo tumekitengenezaje? Good questions. Tumekitengenezaje? Tumekitengeneza kwa sababu tumeshindwa kuruhusu mfumo sawa wa ushindani.
Mm, mm,
Hilo la kwanza kwa upande wa sana sana vyama vya siasa.
mm,
Sasa niache kwenye vyama vya siasa baada ya kusema hilo, nije kwenye jamii.
mm, mm.
Niangalie katika masuala ya haki, katika masuala ya uwajibikaji, katika masuala ya matumizi ya rasilimali zinazowahusu wananchi, sio wana vyama vya siasa, zinazowahusu wananchi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukija katika yale masuala ya haki za wananchi, sauti za wananchi, matumizi ya rasilimali za wananchi, unaweza ukaona kwa namna gani tuliowapa au tuliowakasimisha mamlaka ni unaweza ukaona kwa namna tofauti kwamba kuna magepu mengi sana ambayo yapo kati ya wananchi na tuliowakasimisha.
Lakini DK, swali nitaka niulize, ni sahihi kuharibu mali katika maandamano?
Magepu Sio sahihi kabisa, sio sahihi. Nimeanza kusema sio sahihi.
Kwa sababu yes, maandamano ni kikatiba inaturuhusu kuandamana, lakini swali langu ni je, ni sahihi kuharibu mali za watu because wana mitazamo tofauti?
Ali, sio sahihi, lakini ngoja nikufikirishe Ali.
Ndio. Mm,
Maandamano maana yake ni nini? Maandamano maana yake ni hasira zilizo ndani ya watu. Umenielewa?
Ndio.
Ndivyo ninavyolielewa. Maandamano maana yake ni hasira zilizo ndani ya watu na sasa zimekuja nje. Na hali tunaposema hasira, hasira ikiongoza maamuzi, huwezi kuwa na mipaka itatokaje. Kwa hiyo inapotoka inaweza ikatoka kwa namna yoyote. Ni sawasawa na ile tunaposema akutukanaye hakuchagulii tusi.
Ndio.
Umenielewa? Ni kwamba nimeamua kukutukana, hali huna uwezo wa kunichagulia tusi, nitakutukana ninavyotaka.
Lolote naloona linafaa.
Yes, na hiyo ndo nature ya maandamano, kwamba ni hasira inakuja, itakapokuwa inatoka itatoka kwa namna yoyote ile, na huwezi kuzuia itakwenda wapi. Inaweza ikaenda kwa watu, inaweza ikaenda kwa mali, inaweza ikaenda kama ambavyo tunaona. Kwa hiyo hizo ni hasira zina protrude, zinafanya projection pale ambapo zinahisi zinaweza. Ni sawasawa tu na mtu ambaye umegombana naye Ali, kumbuka kwamba unagombana na mtu, hasira inakutuma kwenda kuharibu pikipiki yake, hasira inakutuma kwenda kuharibu baiskeli yake. Maana yake ni nini? Ukiwa karibu hata wewe unaweza ukauawa vile vile.
Ndio.
Hicho ndicho kibaya zaidi. Lakini swali linakuja kali kama ulivyosema. Nimesema kwamba mimi sikubaliani na kinachoendelea, lakini hatuwezi kumanage hasira inapokuwa imetoka. Hatuwezi, si nchi, si sisi wenyewe wananchi hatuwezi. Kwa hiyo so long tumeruhusu hilo solution ya mwisho ndo ije, so long tumeweka mazingira ya hiyo solution ya mwisho ambayo mimi naita ni maandamano itokee. Kwa hiyo tumeruhusu aina yoyote ya uharibifu unaweza kutokea pale.
Okay, asante DK, narudi kwako. Seven Wonders, habari yako?
Bwana ni salama kabisa ile.
Ndio.
Naam. Labda kwa hilo swali lako ya kuwa ni kama ni sahihi au si sahihi, nadhani inaweza ikawa kote inaingiana, ni sahihi na pia si sahihi, kwa sababu tunasema ni mkusanyiko wa hasira ambazo hasira hizo zinapokuwa zinatokea, mtu hachagui anakuwaje, inategemeana na mwenye hasira mwenyewe atajikontrol.
Ndio. Sasa swali langu kwako Seven Wonders.
Naam.
Kuharibu mali za raia wengine ni unakuwa unaikomoa serikali, unatuma ujumbe kwa serikali ama unamfilisi mwenye mali?
Unajua tumegawanyika katika mafungu tofauti tofauti,
Ndio.
ambao hali kadhalika tumekuwa tukiona baadhi ya vitu vikitokea, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe tumekuwa wengine tuna kama tuna sapoti kwa aina moja au nyingine, na hasa watu hao ambao different influencers na watu maarufu tofauti tofauti tu wamekuwa wakionyesha mkakati, ingali moja kwa moja hawasemi, lakini imekuwa ni kwamba kwa sababu swala fulani linamkuta fulani, yeye anaona ni sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo imekuwa uchumia tumbo uko asilimia kubwa sana kuliko kujali maslahi ya mimi na wewe na mwingine yoyote yule, mbali na utofauti wa chama.
Ndio. Kwani sheria yetu ya Tanzania inawaruhusu wengine kutetea mwingine na wengine kuto kutetea fulani?
Sasa
Wewe kama unapenda kuku, mimi napenda nyama, si ni tofauti ya maoni.
Ndiyo, tunapokuja kweli kwenye utofauti wa maoni upo hivyo Eli, lakini sasa ndiyo maana pia inapokuja wale nao ambao wewe umenaona maoni yako sahihi, nao wakija kureact kwa namna moja au nyingine, nao pia usiwaraumu. Ndiyo maana hasira ni hasara, ambao sasa na pia maamuzi yako ambayo unakuwa unayafanya kwa kusapoti kitu ambacho wengi wanaumia nacho inakuwa si sawa, kwa sababu mzuri kwa sababu mojawapo Bwana Eli, tukiangalia sasa hivi wengine wanaweza kufikiria kwamba Tanzania tunaiweka kwenye ramani mbaya kwa kutokana na hizo vurugu, lakini imefikia vipi mpaka tunafika hapo?
Ndio. Ndio.
Imekuwa kila nyakati unapoona kwamba jambo fulani linatokea hivi, bwana, tutakuwa kama Kenya, tutakuwa siji kama Libya, tutakuwa. Kwa nini basi wenye system msikae vizuri mkaona kwamba bwana, tukiwalazimisha hawa watu au wakishindwa na uvumilivu tutafikia huko kama huko kwingine kukotokea.
Ikiwa hivyo basi hizi department muhimu za kiserikali ambazo sio za kisiasa na zenyewe zimekuwa moja kwa moja zinahusika na skendo fulani fulani za kisiasa.
Mm.
Sasa hili linakuwa linaumiza.
Mm.
Yaani kwa hiyo mwisho wa siku hizo hasira zikija, unakuwa unashindwa kuelewa kwamba hufikirii tena kwamba hasira ni hasara, kwa sababu tumekuwa na mambo mengi sana kama kwa nchi kwa kuchafuka, kwamba tumekuwa na mambo ya maarubino, sasa hivi tumekuwa na watu kupotea.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa hizo kama kuchafuka kwa nchi kumechafuka kwa aina tofauti tofauti tangu kitambo. Kwa hiyo hili halitokuwa la kwanza tu kusema kwamba bwana tunaogopa nchi itachafuka.
Mm. Mm.
Ingali tunatamani sana tupate amani, tunatamani sana nchi ikae sawa, lakini tutakaaje sawa?
Mm.
Ndio lazima kuna utofauti mwingine ambao wachache wameulazimisha tufikie hapo.
Mm. Okay. Swali langu kwako. Swali langu la mwisho kwako, then nitapandisha na wengine hapo, then after nitarudisha.
Naam,
Tutakuwa tuna discuss hilo.
sawa.
Mategemeo yako baada ya maandamano ni nini?
Mi nafikiri kila mtu anapopata ugonjwa haujui ataponaje, lakini anatumaini kwamba atapona,
Ndio.
ingali hajui ni kwamba ile medication anayochukua kwamba atapona vipi.
Na kuna kufa vile vile.
Mm.
Ewa, sasa hii vile itavyokuwa, kwa sababu baada ya hasara nyingi ile tutavyokuja tutakaa iza mawili, turudi nyuma sana au tuende mbele kwa kiasi fulani.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa hilo ni fumbo ambalo mbele yetu tunapokwenda kupo vipi, hakuna wa kuweza kulipatia jibu sasa hivi. Ingali sasa hivi tunachofikiria ni kuiweka system iwe clear.
Okay. Asante sana Seven Wonders. Samira, habari yako? Samira, habari yako? Sami Recho, habari yako?
Nzuri kaka, vipi hali?
Nzuri. Tunajiunga nasi ukitokea wapi?
Niko Ufaransa hapa.
Nini maoni yako kuhusu kinachoendelea Tanzania?
Kwa kweli inasikitisha na inavunja moyo, kwa sababu nilitarajia kama ni maandamano ingekuwa ni maandamano ya amani na ya haki na kudai haki kama ilivyokuwa kauli mbiu wenyewe walivyokuwa wamejiwekea, lakini badala yake hayakuwa maandamano, imekuwa ni vikundi vya wahuni, waporaji.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Kama kweli nyinyi mnaandamana, wanasema kuandamana ni haki kisheria na katiba ya nchi.
Mm. Mm.
Hata kura ni haki na katiba na sheria ya nchi ya Tanzania.
Ndio.
Kama tumeamua kupinga, nafikiri tuna njia zetu ambazo tunaweza kutumia ambazo zitakuwa ni haki. La, tunaamua tunaingia barabarani, basi tusivamie sekta za watu binafsi ambazo walijihangaikia wenyewe, walijiinvesti wenyewe.
Mm.
Kuna watu walikopa, walihangaika kwa kipindi kirefu mpaka wakafika pale walipo.
Ndio. Mm.
Kisa tu kwa sababu kwanza tujue na tukumbuke kwamba Tanzania inaishi katika mifumo ya kidemokrasia.
Mm.
Demokrasia ni mfumo wa vyama vingi.
Mm.
Kila mtu ana haki ya kushabikia chama anachokitaka, mradi tu asivunje sheria na kanuni ya nchi.
Mm. Ndio.
Msanii tunasema ni kioo cha jamii.
Mm.
Mi msanii ni kioo cha jamii, sawa. Nimekwenda nimekuja nimeitwa na kikundi fulani, nende nikatumbuize, sitakwenda bure, mi pale nitalipwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi najua nakwenda pale nitatendea haki fani yangu, kwa sababu nitakuwa tayari mimi nishafanya kazi kwa siku ile, nishaingiza.
Kwa wale walikuwa kikazi.
Isiyo walikuwa kikazi na si ushabiki wala ukereketwa. Hakuna msanii atakayekwenda kutumbuiza bure, si kweli.
Ndio. Mm. Mm.
Mshanifahamu? Si kweli.
Mm.
Kaenda pale, kaitwa, kalipwa, kafanya kazi yake, kamaliza, anarejea zake nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo kwenye maandamano yenu nyinyi msimwataki yeye, kwa sababu zile mali zake bila jitihada yake hiyo serikali isingemuona. Kajiimarisha mwenyewe mpaka akainuka. Kwa nini mnaenda kumvamia yeye?
Mm.
Mnapora mali zake, mnachoma mali zake. Wengine wanasema bwana, sisi tuna uhaba wa ajira. Natolea mfano Shishi Food.
Mm.
Shishi Food kama ilikuwa kuna 100% ya watu ambao Kuna watumia ambao wana uhaba wa ajira, wana uhitaji wa ajira. Yeye kaajiri watu 20, tayari kashapunguza kile kiwango, hakutokuwa na watumia tena, kutakuwa kuna watu 80. Unapoenda kuchoma, ina maana ushawarejesha nyuma sasa. Wale 20
Kwani Shishi Food tayari wameshamchomea restaurant yake?
Walimchomea tokea jana. Shishi Food walimchomea jana, ndo wa mwanzo.
Ryan, I'll take that.
Bilnasi walivunja duka lake. Shishi Food walivunja nani huyu Bilnasi walivunja duka lake lile la simu, wameiba. Huyu Juma
Ndio, twende. Jamani, ukipanda juu hapa mute mic. Ukipanda juu mute mic, tuenda kiustaarabu.
Juma Jux wamevunja duka lake la nguo ambalo mwenyewe kajihangaikia, wameiba kila kitu. Sasa yale ni maandamano, ni vikundi vya wizi?
Ndio.
Kwa hiyo mimi sikubaliani nayo hiyo, mimi ninapinga kwa asilimia zote, maana hata kama kutoka kuna 10,000 zote mimi natia, napinga hiyo, sikubaliani nayo kabisa.
So kwa upande mwingine yalitakiwa kuwa maandamano ya amani, lakini yametokea kuwa kivingine, sio na matarajio tuliyotegemea.
Ndiyo, yalitakiwa yawe maandamano ya amani, kwa sababu maandamano ya amani yoyote yanakuwa na starting point na finishing point. Halafu yanakuwa na kauli mbiu, yanakuwa na kiongozi, muongoza maandamano. Muongoza maandamano yuko wapi? Kauli mbiu ya maandamano iko wapi? Starting point ya maandamano iko wapi? Finishing point iko wapi? Watu walitoka tu kama wenda wazimu, wanaranda kama ng'ombe vile vichaa.
Okay.
Wanavunja maduka, wanaiba, wanakula. Lakini na sisi tulio nje tuna haki ya kulaumiwa, kwa sababu sisi ndio tuliwaambia mkiona njaa msirudi nyumbani, vunjeni maduka kuleni. Hivi kama lile duka la baba yako ndio liko pale limekafunga, kajificha nyumbani, kaeka amana yake pale, pengine kapata kwa mkopo zile mali, ndio yuwaekeza kidogo kidogo, baadaye aanze kurejesha mkopo wa watu. Halafu waje watu from nowhere wavunje, watumie vile vitu kwa fujo kabisa.
Swali dogo kwa Sami.
Utajisikiaje?
Na swali dogo kwa Sami.
Okay, swali una swali, Sami una swali kutoka kwa DK. Karibu DK.
Sami, asante sana kwa kweli, na mimi nakubaliana na wewe katika muktadha fulani, lakini swali ninalotaka ni tujadili na tuweze kulitafakari kwa kina. Maandamano yamekosa kauli mbiu, maandamano yamekosa starting point na ending point. Unafikiri kwa nini tumefikia hatua ya kutokuwa na starting point za maandamano yetu?
Sami, karibu.
Ni kwa sababu kwanza ilikuwa hatujajiandaa vya kutosha. Sisi tumeshawishiwa.
Nina
Subiri kaka, sisi tumeshawishiwa na tukakurupuka, bado hasa hatukuwa na mzizi muhimili, kwa sababu maandamano tuliyokusudia ni kudai haki na uhuru na tume chaguzi huru, si ndivyo?
okay. Mm, mm,
Sasa ilikuwa tusimame, tukae, tujadiliane kama yanavyofanyika maandamano mengine.
mm,
Tukumbuke huyu huyu Mama Samia ndiye aliyeruhusu maandamano. Kipindi cha Magufuli alipiga marufuku kinywa kipana kwenye mkutano wa hadhara.
mm,
Huyu huyu yeye ndo aliyeruhusu mikutano ya vyama pinzani. Magu alipiga marufuku. Sasa basi, ilikuwa kipindi cha nyuma, nakumbuka Mbowe alitoka yeye akaandamana naye Samia aliwaambia kabisa, wakitoka wakitaka kuandamana wapeni kibali, fuataneni nao mpaka wanapoishia muwasikilize.
mm,
Kwa vile bado yeye yupo pale, ilikuwa sisi tujiorganize, tukae kitako, jamani, tunafanya maandamano, tunaanzia hapa mpaka hapa, halafu tunazungumzia habari hii na hii na hii na hii. Kwa vile ile siku ni siku tukufu, niseme siku tukufu kwa sababu siku ya uchaguzi pale kuna watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, tukipaza sauti yetu pale lazima itasikilikana.
mm, mm.
Sami, kuna mtu ameuliza swali anasema maandamano ni ruhusa ama ni haki ya Mtanzania?
Kikatiba na sheria ni haki, lakini yategemea na haki yenyewe, ndugu yangu, kwa sababu hata ukizungumzia hivyo, hata uchaguzi ni haki na ni kisheria na katiba ya Tanzania.
Kwa nini yanazuiwa?
Okay.
Samani kaka, naweza ku comment kidogo na dakika 5 tu hapa, niko break. Nataka ni comment kwa maneno ya dada yetu Rachel.
Okay, comment. Karibu.
Asante sana, natarajia nyote kwanza humu wazima.
Ndio.
Nampongeza sana dada yetu Rachel hapo amezungumza yani maneno kwa mstari kabisa, kwa sababu kwanza mimi hasa vile vile sio kama naipenda CCM, ni mmoja wao ambao kwamba nataka kidogo vyama vingine vya siasa vipewe nafasi na wao, Kwa sababu CCM washakaa madarakani more than 65 years.
Okay.
Lakini sasa kama dada yetu alivyosema kwamba maandamano yanahitaji strategy na kupangwa. Walokuwa wanachochea ya maandamano ni watu ambao kwamba kwanza wanakaa nje ya Tanzania. Ushanifahamu? Ikisha wao ndo walikuwa wanachochea haya maandamano, alafu wanataka watu waingie kufanya fujo, kuleta fujo kwenye
Kwa hiyo wewe unaamini bila ya wanadiaspora wanaoishi nje, baadhi ya wanadiaspora wanaoishi nje ya Tanzania, haya maandamano yasingefanyika.
Wao ndo walikuwa wanachochea watu walikuwa wanaishi nje ya Tanzania na vile vile unajua ndugu zetu tunapenda ndugu zetu wa Kenya, wao ni ndugu zetu, ni majirani zetu, na si wote. Kuna baadhi ya Wakenya ambao kwamba walikuwa wanachukia Tanzania na vile vile walikuwa wanamchukia Mama Samia. Kwa hivyo na wao unajua siku hizi huu mtandao unaleta yani matatizo mengi sana kuchochea watu through hii mitandao. Kwa hivyo kama dada alivyosema, kwani Mama Samia amefanya nini tangu alivyokuja madarakani? Yeye ndo aloachilia watu waandamane, lakini sasa kwa nini watu wanaanza kuandamana kinyume cha sheria, alafu kwenye siku za uchaguzi? Si wangesubiri kwanza mambo yapite, alafu wafate zile sheria ambazo za kihalali, kisha watu waandamane, na kama watu watatoka kivizuri, hasa kihalali, nchi yote watatoka, basi itasikilizanwa dunia nzima, kwa sababu kuna vyombo vya habari na kila kitu. Lakini kutoka kuanza kufanya fujo, kuchochea watu waliokuwa nje wanachochea, alafu maskini tu ndo watapigwa, wataumizwa. Watu wako waliokuwa wanachochea maandamano wao hawamo hasa Tanzania, ni wengi wao, na hata wale waliokuwemo Tanzania wamejificha ficha, wanataka watu tu maskini waliokuwa hawatumii akili waingie tena majiani kufanya fujo, kuvunja. Unajua Tanzania lazima tujivune, ni nchi ambayo katika almost Afrika nzima ni nchi ambayo kwamba inatajikwa kwa
Sasa house,
Eli, naweza
amani.
house, house, house umepitiza kidogo muda.
nikazungumza Eli?
Samani. Okay,
Okay. Tutarudi kwako.
asante.
Naomba nimkaribishe Fauzia. Fauzia, habari yako?
Salama.
Karibu Fauzia.
Asante. Mimi na machache tu ya kusema, pointi mbili kubwa kwa hawa waandamanaji.
Ndio, ndio,
Kwanza, CCM mimi siwapendi. CCM walikuwa wana haki ya kutolewa madarakani. Yaani mi nachoona kikubwa zaidi, haya maandamano ya safari yameongozwa na chuki binafsi.
ndio.
Kwa nini nasema hivi?
Mm,
Unakumbuka kipindi cha Mkapa?
mm,
Mkapa hakushinda kura, alishinda yule nani Wakafu, lakini
mm. Fauzia, una dakika 3. Nadhani unaona countdown, eh?
na, nataka kuzimalizia, lakini hakukuwa kuna chuki kama za chuki za kwa Mama Samia sasa hivi.
Okay.
Haya maandamano walioandamana juzi, kuna vijana wamekufa kule Manzese, nimeona hiyo video, walikuwa wanavamia duka la mtu wanaiba vitu, wameenda kupigwa risasi, wamekufa. Yaani hawa watu walikuwa kwanza walikuwa huku nje, especially Mange Kimambi kaponza vijana vibaka ambao wameandamana, alivyosema dada, wameandamana bila kujua wanaandamana wanaenda kufanya nini huko nje. Wenyewe wameenda kuvamia mali za watu, kupiga vitu vya watu, na walikuwa wana haki za msingi, yani haki yao ya msingi ya kuandamana wameipoteza. Yaani in short, nachosema maandamano ya jana na leo ni chuki binafsi juu ya Mama Samia.
Mm,
Yaani ni chuki za baadhi ya watu binafsi.
ndio.
CCM ni chama ambacho kinatakiwa kitoke, kina haki kabisa kushushwa, lakini si kwa kumfanyia huyu mama.
Mm,
Huyu mama hana kosa lolote.
ndio.
Na maandamano walioandamana jana wamepoteza haki zao za msingi, wanavamia mali za watu. Jux na wamemvamia nani yule Billnass, wamemwibia nani simu zake, wanasema bado tunaenda kwa Mwijaku. Yani ni zile chuki za kwenye mara tunaenda kwa nani yule dada anafanya mchezo wa jua kali, Anaitwa nani? Lamata Village. Kuna zile video nasema tunaenda kumvamia kuchoma nyumba yake. Yaani ni chuki za baadhi za watu binafsi.
Lamata.
Yani kwa chuki, mara Abduli wa mtoto wa Mama Samia, Abduli anaendesha gari, Abduli hivi. Kuwa mtoto wa kiongozi ndo asiendeshe gari la thamani? Hata wewe Eli leo ungekuwa rais, mtoto wako asingeendesha gari ya thamani?
Angeendesha.
Na kuuliza swali, ni chuki binafsi kwa huyu mama, kusema la haki, watu wana huyu mama hana kosa lolote, hana. Mi naishia hapo.
Okay, asante sana. Hapa tunaye Sauti. Sauti, habari yako?
Vipi hali?
Sauti, habari yako?
Salama kaka, vipi hali?
Karibu sana. Unajiunga nasi ukitokea wapi?
Ah, najiunga na ninyi kutokea Ujerumani.
Karibu kwa hoja, una dakika 3.
Asante sana. Bwana, kwa upande wangu mimi bwana, navyoona kufanya vurugu ilikuwa kitu kizuri sana. Tulitakiwa tufanye maandamano kweli, kudai haki zetu, na maandamano yalitakiwa yawe ya haki, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamevamiwa, kwa mfano kina Nenga, kina Shilole wanaotaka kwenda kwa kina Mwijaku. Mi kwa hao watu mi naona tu ni sawa, ila kuna watu wengine ambao maskini tu wapo na mikopo yao. Unajua unapokuwa mwananchi wa nchi fulani alafu ukakosa uzalendo na nchi yako, watu wanatengeneza chuki na wewe. Wewe una influence ya watu. Sasa kwa nini wewe unakuwa mtu ambaye yaani unaleta uchawa mara nyingi, watu wanakufa eh? Baada uzungumzie vitu vya msingi, wewe unaleta uchawa, unazungumzia mama anafanya hivi, mama anafanya hivi. Unajua hivyo ni vitu ambavyo vinatia hasira watu, unajua zile. Na kwenye kuingia watu kwenye maandamano, kuna kila mtu anaingia pale na dhamira yake, kwa sababu tuko watu wengi katika nchi, kuna wengine hawako timamu. Na pia mi navyoona kwamba inatufanya tuone kwamba kwa sasa tumefikia wapi kama wananchi, yani unajua zile, yani kwamba inabidi tuendelee kupeana elimu, watu waelewe maisha wanatakiwa waishi vipi, kwa sababu mpaka watu wanafanya vitu vya vurugu, na maana kwamba mpaka wamekuwa kama hawajielewi fulani hivi, wengi wao ndio maana wanafanya vitu vya ajabu, na hiyo yote inatokana na serikali haijaweka mkakati mzuri wa elimu ili watu wawe wanajielewa wenyewe binafsi yao na kufanya vitu ambavyo vitakuwa vya msingi na kudai. Watu hawajui hata namna ya kudai haki mwisho wa siku, kwa sababu hawana eh, hawana hawana mm, unaweza ukasema yani hawajitambui kwa asilimia kubwa watu wengi. Kwa hiyo tunatakiwa kwa sasa hivi tunatakiwa tuone nchi yetu kwamba watu tumefikia wapi.
Wewe ulitamani wadai vipi haki yao?
Yeah. Kwa upande wangu mimi nilitamani wadai haki kwa isiwe vurugu, unajua waende kwa rais Ikulu wakadai haki zao kama ilivyo. Watu wamepotea, wanatakiwa watu wapatikane ambao wamepotea, waonyeshwe, waletwe, wapelekwe mahakamani kama wana makosa washtakiwe, sababu mtu anayezungumzia kwa mfano mtu kwa mfano Gwajima anazungumzia hataki utekaji, hataki nini, vitu vya ajabu ajabu ambavyo havitaki, ndo anayepingwa. Sasa wewe unavyofikiria kwamba mtu kama huyo hapo akipingwa kweli watu wanaweza kukuelewa? Mtu ambaye anadai haki, unajua hata kama awe yeye mwenyewe pia anajali maslahi yake binafsi, labda anazungumzia kwa kujali maslahi yake binafsi, lakini watu hawaweza wakaelewa kwa njia njema, unajua.
Okay, asante sana Sauti, muda wako umepita. Hapa Fauzia umeshaongea.
Zeli kidogo tu dakika 3 alafu kisha nikishuka nishuke.
Sijaongea hapa Eli.
Subiri kwanza. Okay, naomba kwanza Edi, karibu Edi.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Karibu Edi, dakika zako tayari hizo hapo nimekuwekea.
Poa poa. Mi nimewasikia watu wengi wanakondemu vijana wale, wanawaita vibaka, wezi, maneno kibao. Guys, guys, hebu you need to stop doing this. Yaani mnatakiwa muache kabisa kuwaita wenzenu hivyo, kwa sababu mi nawaambia hii imefika tu breaking point, ila ukandamizi dhidi ya democracy umeanza tangu 95, tangu tunaanza kupata uhuru. Hii ni mambo tumefika tu breaking point, mnaiona saizi. Wasiende barabarani vipi? Kwa sababu hawana elimu ya maandamano.
Ni haki yao kufanya vile, hawana elimu ya maandamano. Maandamano mmeyafanya illegal kwenye nchi yetu. Hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kuandamana, si kipindi cha Kikwete, si kipindi cha Magufuli, si kipindi cha Samia. Kuna mbunge alienda kukutana na familia yake nyumbani, walishikwa na polisi, walitekwa. Kuna watu kibao wamekuwa wakitekwa, wakiuawa. Hivi mnaongelea mali, mnasahau uhai wa watu. Uhai wa watu you cannot replace it, ila hizo mali sijui nini, sijui mwendo kasi, they all can be replaced. Mi nawashangaa sana. Mi nimeingia hii live ndo naona watu wana mawazo kinzani. Unawaza mali wakati watu tunaongelea uhai za watu. I say hebu tuache hii mambo na kinachoendelea vijana is just a breaking point. Sio kwamba wanamchukia Samia Suluhu mara sijui ni Mzanzibari. Hapana, tumefika enough is enough, na hii mnaiona ni kidogo, wakiendelea kupaza shingo itatokea kubwa zaidi, kwa sababu
Kwa hiyo Edi, wewe kwako definition ya muhuni ama kibaka ni nini?
Kibaka ni mtu anayechukua mali ya mtu kwa nguvu, ila hawa vijana wamefanya ni kwamba wewe ni kioo cha jamii, si ndio? Unatuwakilisha sisi, sijui Diamond, sijui nani, wewe uko pale kwa sababu ya sisi.
Hizi ni level.
Wewe tukikuita wewe ni una reflect jamii zetu sisi, majonzi, huzuni, wewe ndo una reflect. Sasa wewe unatuambia
Swali lako la mwisho Edi, unafikiri haya yamekuwa ni maandamano ya amani ama sio ya amani?
Hayawezi kuwa ya amani kwa sababu watu hawajui kuandamana. Mmecondemn kuandama, imefanyika, imefanywa kuandamana ni illegal, kukutana tu kwanza ni illegal. Sasa hawa watu wanaenda barabarani hawajui chochote, kwa hiyo it is gonna be that way, kwa sababu mmevunja democracy, mmevunja haki, it's gonna be that way. Ila mngeenda kwa haki na mkawa mnasikiliza mambo yao, kusingetokea haya, watu wangeandamana kwa amani. Very simple. Sasa haiwezi ikatokea amani bila haki.
Okay, asante sana Edi, nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru, nashukuru.
Mamito, karibu. Jitambulishe, unajiunga nasi ukitokea wapi?
Mi najiunga kutokea Ujerumani kaka.
Karibu.
Kwanza naomba niongee kitu, yaani nataka niongee kitu fakti fakti sana. Kwanza hakuna maandamano pale ya amani, kwa sababu watu wana maumivu. Hilo la kwanza naomba mlijue. Na pia kwenye ugomvi wowote unapotokea, sio maandamano. Kwenye ugomvi wowote ule lazima uwe na hasara. Kitu chochote unapotaka kujenga lazima kiwe na hasara. Yaani sasa hivi sio muda wa kukaa watu wakafikiria duka la mtu. Jamani, watu tunateseka, watu tupo nchi za watu tunanyanyasika, kisa Tanzania hakuna oya, kisa umaskini. Yaani like unakutana na mtu anakunyanyasa kisa nchi yako. Watu wanachokitaka haki. Sema watu walichokosea hawajui wanataka nini. Watu wana hasira bro, huwezi ukawatuliza ukawaambia sijui wasibomoe. Sio tu ilo duka la nani, hata wewe nyumba yako wakiikuta wanaweza kabomoa, kwa sababu watu wanafanya kitu ambacho kinatoka moyoni. Watu wana maumivu bro, watu wana ajira, wamesoma hawana ajira, watu wamepoteza mali, wengine tumepoteza mali za urithi. Baba zetu wamefanya kazi miaka mingapi huko, toka miaka hiyo sijui 80 sijui 90, amekufa hakuna alichokiacha. Watu, kila mtu ana maumivu yake. Mi binafsi na maumivu yangu, mi ningekuwa Tanzania nahisi ningekufa binafsi. Nashindwa hata kufanya kazi, nashindwa kwenda kazini, nalia, naumia. Kuna watu wanaumia kutoka moyoni, afu kuna watu wanafuata mkumbo. Vijana wao wanaumia kiupande wao. Vijana wengi unajua ni wezi, vijana wengi wameharibika, wengi mpaka wengine wamekuwa mashoga. Kila mtu ana maumivu yake. Kwa hiyo kilichofanyika, hakuna kusema maandamano ya amani. Mi yale maandamano toka wanaanza maandamano, mi nilikuwa najua hakuna maandamano ya amani, kwa sababu kila mtu ana maumivu yake.
Okay, Mamito, kuna swali kutoka kwa Fauzia, tutakuongeza muda kidogo.
Yeah.
Fauzia, karibu.
Swali kwa nani? Kwa Mamilo huko Ujerumani, si ndio? Mi niko Ulaya, Eli huko Canada.
Ndio.
Huko Ulaya watu hawako ambao wamekosa ajira na wamesoma. Na kuulizeni swali,
Binti, yani Fauzia ndio unifanya nipande, maana nilikuwa nasikiliza.
nakuuliza
Nisikilize.
Tanzania we
swali huku si Tanzania peke yake ambao watu hawana ajira.
Ah ah, we Fauzia naomba unyamaze kwanza, uniachie dakika zangu. Unaniongezea dakika kaka.
Tunaenda polepole,
Kaka unaniongezea dakika.
Amekuongezea.
Naomba nimjibu.
ukiharibu live unashusha.
Nakuuliza.
Naomba nimjibu.
Mjibu.
Naomba nikuulize, nikuambie kitu Fauzia. Ulaya huwezi ukafananisha na Tanzania, ungebaki kwenu. Yaani huku kuna watu hawana ajira, unahisi kabisa huyu mtu kajitakia. Yaani hicho ndo nachokuambia. Na ukiona huku watu wanaandamana, ujue wanaandamana kwa ubaguzi wao wenyewe, kwamba mtu anataka siasa hii, anataka hii, lakini huku ajira sijui nini, hivyo vitu vipo. Mimi nipo Ujerumani, mimi nimekuja huku nina force hivi nafanya nursing. Wewe unaongea nini?
Huku kuna fursa, watu wanachotaka ni fursa. Yaani hakuna mtu ambaye, hakuna nchi ambayo ina maskini. Hadi Ujerumani kuna ombaomba, unalijua hilo? Hadi huko Canada kuna ombaomba. Lakini hivyo nchi yako unaipenda kweli? Hapa hatupo kwa ajili ya kumwangalia mtu, hakuna yani, hatupo kwa ajili ya kuangalia chama binafsi.
Binti, huwezi kucompare Germany na Tanzania.
Umesikia? Huwezi ukafananisha. Yani mimi naongea mpaka, yani naongea mpaka naumia. Mimi binafsi kaka Edi, mimi nipo Germany, ushanielewa?
Ngoja nishuke, najisikia vibaya tu
Lakini hapa siwezi kuizungumzia Germany. Germany ni Germany, hapa tunaizungumzia Tanzania. Sasa hivi watu wanakufa, watu wanaumia, watu tumeacha ndugu, watu tumeacha kila kitu. Kaka Edi, wewe ndugu umeacha Tanzania, unajuaje kama ndugu zako sasa hivi wapo wazima? Hakuna mtu anaofurahia damu ya mtu inamwagika, lakini kilichokuwepo hapa, je, tunafanyaje? Kilichokuwepo hapa, je, nchi yetu ni kuiombea nchi yetu, lakini kwa sasa hivi huwezi ukamwambia mtu aandamane kwa amani. Mimi hicho ndo nilichokiona.
Okay, malizia dakika yako moja ambayo tumeitumia.
Mimi naomba
Nani?
Namaliza dakika yangu moja nyingine. Kuna kitu kingine nataka niongee, kitu ambacho hamkijui. Hakuna mtu aliokopo nchi ya Ulaya, mnadanganyika, watu tunatabika. Tunatabika kwa vipi? Tunanyanyasika kutokana na historia ya nchi yetu. Binafsi Germany ilitutawala. Like ukishasema Tanzania, kwa wale watu ambao wamesoma na wanatujua si vizuri, tunanyanyasika, tunadharaulika. Kwa hiyo mimi nataka nizungumze hivi, kwa sasa watu wanapigania, kila mtu anapigania haki yake. Kama kuna mtu ataiba atafanya, huo ni utaratibu. Kila sehemu kuna wezi, kila sehemu unajua, unaambiwa unapomwona mtu ameanguka ndo mtu mwingine anataka kuokota, lakini hata kama yule anaoiba atapeleka wapi? Kila sehemu kuna vurugu, atapeleka wapi? Kilichokuwepo hapa ni sasa hivi ni kila mtu aombe kwa ajili ya nafsi yake, kwa ajili ya Mungu wake, kuiombea nchi yetu. Lakini kwa sasa hivi hakuna mtu atakayemsikiliza. Sasa hivi hata huyo Tundu Lissu mtu anamuona amtaki Tundu Lissu, yani wananchi sasa hivi hawataki CCM, hawataki Chadema. Wewe unafikiri wanataka nini? Watu wamechoka.
Okay, asante sana Mamilo, Mamilo, asante sana. Hapa tunaye Maziku, umeshaongea ama bado?
Ah, bado sijaongea kiongozi.
Karibu Maziku.
Ah, habari sana ndugu zangu, natumaini mpo wazima. Nimewasikia watu wengi sana hapa wakiongea, nimemsikia Fauzia, nimemsikia nani huyu, kuna wengine washashuka hapa, nimewasikia wanaongea, ila kuna watu wawili bwana wameongea hoja zao hazijanifurahisha kiukweli. Kuna mtu amefika hapa akasema vibaka, kuna mtu amefika hapa akasema kwamba wale kina Jux kina Binas maduka yao waliochomwa sijui ni sio vizuri na nini, lakini kuna kitu kimoja bwana, haya maandamano bwana, kwanza kitu kimoja ambacho watu wengi ambao hawakijui ni kwamba maandamano, sidhani kama kuna kitu kinaitwa maandamano ya amani. Yaani maandamano ambayo ni ya amani ni maandamano ambayo yameshapangwa na watu kikundi fulani kwa ajili ya interest zao tu fulani. Lakini maandamano mengi, maandamano ambayo ni serious, maandamano ambayo yanahitaji ukombozi au kufikisha ujumbe fulani na ujumbe uchukuliwe, yani uchukuliwe serious, ni maandamano yale ambayo yatakuwa yanakashikashi, yani yanakashikashi ndani yake. Umeona? Kwa hiki ambacho kinaendelea Tanzania, mimi naona ni kitu sahihi. Kwa nini? Ni kwa sababu watu walikuwa wameshachoka. Na watu wanaosema kwamba hao wakina Mange Kimambi, wakina nani ambao ndo walikuwa na influence ya maandamano kutokea watu hawajui nini ambacho wanakitaka kwenye maandamano, mimi naona sio kweli. Kwa nini? Watu walikuwa wameshachoka. Watu walikuwa wameshachoka. Watu walikuwa wameshachoka na vitu vingi. Umeona? Tanzania kulikuwa hakuna haki. Tanzania kulikuwa kuna uchawi umezidi. Tanzania kulikuwa kuna rushwa, ufisadi, kujilimbikizia mali, huduma za kijamii yani zilikuwa ni shida. Yani ni changamoto. Just imagine mkoa kama wa Mwanza. Mimi nimetokea Mwanza, japokuwa sasa hivi sipo Tanzania, ni kwamba mkoa wa Mwanza ziwa unaliona hilo hapo, lakini kilomita 2, yani kilomita 2 kutoka kwenye ziwa watu hakuna maji, watu wanaenda kutafuta maji mbali zaidi, yani watu wanaenda kutafuta, na unajua ile milima mbali, watu wanaenda kutafuta. Just imagine mpaka leo watu wanatabika maji na ziwa unaliona hilo hapo, yani ziwa hilo hapo unaliona ni maji hayo hapo. Umeona?
Pointi yako ni nini?
Kwa hiyo point yangu ni kwamba, yani point yangu ni kwamba kwa kinachoendelea sasa hivi ni sawa kabisa. Ni sawa kabisa kwa kinachoendelea. Watu wanahitaji ukombozi, watu wanahitaji kusikilizwa. Hakuna kitu kinacho hiyo uchaguzi ya kwamba uchaguzi, hakuna kitu kinacho uchaguzi ambacho umefanyika sasa hivi. Na ni kwamba Watanzania walikuwa wanahitajika kutoka na kufikisha meseji zao. Umeona? Na kufikisha meseji zao ya kwamba watu, ya kwamba na wenyewe pia wanahitaji haki. Yaani wanahitaji haki, wanahitaji serikali watumikie wananchi. Sio serikali ianze kuwatumikia matajiri ambao wanakuwa wanafaidika zaidi kuliko wananchi. Wananchi walikuwa washachoka. Yaani walikuwa washachoka na system za maisha. Kwa kinachoendelea sasa hivi Tanzania ni kwamba watu sikilizie tu itakuwa nini kitaendelea.
Na kipi kitakuwa ni kitu sahihi atakachokiamua. Kwa hiyo yani Tanzania kinachoendelea sasa hivi ni kitu sahihi sana. Mimi point yangu ya msingi ndio hiyo. Asanteni, dakika zangu 3 zimeisha.
Asante sana Maziku, asante sana Maziku. Freeman, karibu sana.
Yo, asante asante. Nakuaje mzee?
Okay, unajiunga nasi kutokea wapi Freeman?
Mimi ni Mtanzania halisi na mzalendo wa kweli, lakini pia kwa sasa sipo Tanzania kwa sababu za kiuchumi na hali ya maisha kuwa ngumu, kwa hiyo nikalazimika kukimbia nchini mwangu kuja kujitafuta.
Mm.
Kwa sasa hivi niko Ujerumani.
Karibu.
Mimi nilikuwa nasema kwamba unajua, ifikie hatua Watanzania tuache ubinafsi, na ninaposema ubinafsi ni unajua kuna sisi, nitazungumzia kiufupi kwa sababu watu washazungumza vitu vingi, lakini mimi nitazungumzia kwa upande wa tofauti ili nieleweke zaidi. Unajua Watanzania wengi hasa sisi tuliokuwepo nje tumeelimika sana na tunajua ustaarabu wa kimaisha na tunajua namna gani mwanadamu anastahili kuwa na vitu gani muhimu mwanadamu anatakiwa kuwa navyo. Umeona eh? Kwa hiyo sisi kwanza ni watu ambao tumeelimika wengi baada ya kusafiri na kuishi nchi za watu. Kwa hiyo mimi kwa akili yangu na namna ninavyomsikiza dada Mange, sitaki kuamini eti Mange ndo kachochea maandamano. Hapana. Lakini ninachoamini kwamba anachokiongea Mange, je, ni kweli au uongo? Hilo swali anatakiwa kila mtu ajiulize. Yaani ule Mange ule, kwa sababu kuna watu wanasema anatumwa, lakini wewe sikiliza, mfuatilie vizuri ule sister, mwangalie hata emotion zake, utajua kwamba yule anafanya kwa uzalendo au anafanya kwa sababu anataka kuharibu nchi. Na alafu mchukue rais wako Mama Samia, mwangalie Mama Samia anafanya kwa ajili ya Watanzania au yupo kwa ajili ya mpango wa watu mabeberu kuharibu nchi.
Una ushahidi gani?
Sina ushahidi, ila nimesema ukompee wewe, ufikirie hilo kama Mtanzania, kwa sababu naona tunawataki watu ambao wameanzisha maandamano instead ya kuangalia watu wa viongozi ambao wasikilizi wananchi. Sasa nani hapo anachonjea maandamano?
Hii live ipo kujadili what is going on, na swali likawa, je, ni sahihi kuharibu mali za watu?
Sasa hilo swali sawa, host, hilo swali kwa sasa tulipofikia halina mashiko hata kidogo.
Ndio.
Hata mimi unanishangaza ukiandika hapo eti ukaweka hiyo opinion kwamba eti ni sahihi kuharibu, yani is no sense. Yani sisi
Na kushangazaje labda Freeman?
yani kwamba sio kitu cha kuuliza hicho, kwa sababu huwezi kuwazuia vibaka. Vibaka walishatengenezwa na serikali, ajira hamna, vibaka wapo tu.
Okoso wanaoandamana ni vibaka.
Umo kwenye kuandamana kuna vibaka vile vile, sio wote tuko sawa. Kuna vibaka, kuna mashoga, kuna wasiopenda haki, kuna eh?
No, kama ni vibaka basi lengo lao sio kuandamana bali ni kuiba.
Sasa mtu huwezi kumkataza kuiba, ndugu yangu. Yaani sio swala la kuuliza hilo, yaani sio swala la kujadili kabisa. Yani mimi naoneshangaa tukiniambia tunaandika ni sahihi kuharibu mali za watu, hiyo sio hoja ya kujaji, kwa sababu hata kama mali hazijaribika tangu wapo wezi wapo, yaani hao wapo tu wezi. Wizi ni tabia ya mtu mzee, yaani sio kitu cha kujadili hicho.
Okay, asante sana Freeman. Naomba nimpandishe Dream.
Mzee wangu, habari gani ndugu?
Karibu Dream.
Asante sana. Bwana, kwanza nawasalimia ndugu wote huko, lakini kwa upande wangu ninavyoona, kwenda kuharibu mali za watu huo ni uhuni. Kama watu wana hasira, wameonewa, wamekandamizwa, unaweza kuandamana kwa amani. Ushaona eh? Wale vijana ambao wamejitambua wenyewe na wamewekeza kwenye nchi yao ni wawekezaji wadogo wadogo wa nchi, mnakwenda mnavunja mali zao kwa nini? Vigogo mbona muonee huko? Ushaona bwana, hilo tatizo sio menginewe, kaa chini muyaongee, lakini inapokwenda mtaanza kuuana kule, mtaanza kuua watoto, vibibi, nchi itakuwa mbovu. Asanteni, kwaherini.
Okay, na swali kwako Dream kabla hujaondoka.
Go for it.
Tanzania tumekuwa na sifa nzuri kama nchi ambayo ina amani. Unahisi hii sifa tutaendelea kuwa nayo baada ya maandamano ama itatoweka?
Hii sifa nafikiri itakuwa imeumizwa kidogo, ushaona, imeumizwa kidogo, na hili sio jipya kwa maandamano design hivi duniani, ushaona bwana, sio jipya. Sasa inaonekana pale watu wana hasira, watu wengine wanakuwa na wivu among each other, njaa imetawala. Sasa basi viongozi wanatakiwa Waweze kuelimisha watu. Ushaona eh? Kama wewe una hasira na nchi yako, sawa, hiyo ni haki yako, lakini sasa kwenda kuvunja mali, kuvunja taa, kuvunjia mtu duka lake, huo ni uhuni, unatakiwa upelekwe jela tu.
Asante sana Dream. Asante sana Dream kwa maoni yako.
Pamoja. Haya, bye bye.
Bila kuongezea ninalo ndugu yangu.
Asante sana. Subiri, okay, dakika moja tu kuongezea.
Sasa
Ongeza.
okay, vizuri. Swali liko vizuri sana, lakini kuna kitu tunasahau kujiuliza sisi kwanza. Concept ya maandamano ni nini? Nia ile ya ndani ambayo inatokana inafikia hatua watu kwenda whatever, kuharibu hivyo vitu, kuchoma vituo vya mwendokasi, kuchoma nyumba za watu, kuchoma maduka ya watu. Concept ndani yake ni nini? Ni maumivu ambayo watu wamepitia kwa muda mrefu hayajasikilizwa. Alafu tunafikia kwenye hatua kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanasapoti directly serikali kwa kile wanachokifanya. Sasa kwa nini wao watu wasikie uchungu kama watu wengine wanavyosikia uchungu? Watu wanafikia hatua ya kutachi uchumi. Unapotachi uchumi ni kwamba unaenda kutachi kila mtu, hata yule ambaye ameenda amesimama ni msanii, amesimama kwenye vyombo vya habari, weza ni kwenye mikutano hiyo ya uhamasishaji, akasema oh, wachague, mchague mama, mfanyie hivi, mfanyie hivi. Yeye anaweza asisikie uchungu kwa sababu hajapata fungu au amepata fungu. Sasa ili na yeye aweze kusikia uchungu, wale watu wengine wanaopitia, wakina mama ambao wanajifungua wanakosa dawa, watu ambao hawana bima za afya wakienda hospitali wanakataliwa, watu ambao wanateseka kwa sababu ya kukosa usafiri, ili watu waweze kusikia uchungu, ndipo watu wanafikia hatua.
Tony, ulikuwa unatoa tunani, it was only one minute. Utakupa nafasi.
Okay.
Sophie, habari yako?
Ah, jamani, habari yangu nzuri.
Unajiunga nasi kutokea wapi?
Niko Uingereza.
Karibu.
So mimi point yangu kubwa ni kweli sio sahihi kuharibu mali, lakini nini root cause ya watu kuharibu hizo mali? Mtu hawezi kuamka tu asubuhi akaenda kuchoma nyumba ya mtu. Ndio maana zimeharibika mali za watu fulani, mali za genge fulani. Kwa mfano wewe kama influencer, wewe ni mtu mkubwa Tanzania, una platform kubwa, unaenda kuwasifia watu ambao wanawasuppress wananchi. Lazima wananchi waamke asubuhi waharibu mali zako, kwa sababu wewe ushaona watu wanapeleka shida zao moja, mbili, tatu, nne, tano, alafu wewe unaamka asubuhi unaanza kusema ha, mimi naungana na hawa. Yaani baadaye uungane na wananchi, wananchi ambao wamekupa jina, wao ndo wanakupa kula yako, wao ndo wamekufanya ujulikane nchi zingine, biashara zako ziende vizuri, alafu wewe unadharau wananchi. Iko cha kwanza. Cha pili, viongozi wana viburi. Juzi nilikuwa nasikiliza ile nani yule sijui kamanda gani anahojiwa kuhusu Nifa, anajibu kwa jeuri, yani watu wana ego, people don't care yani mtu anakwambia sijui una swali lingine. Hiyo sio sawa. Yani viongozi wako kwa ajili ya kutusaidia, kutuabudu sisi wananchi, sio sisi wananchi eti ndo tuanze kuwanyenyekea wao. Sisi ndo tumewachagua wao, wao wanatufanyia kazi sisi. Kwa hiyo ifike sehemu viongozi waheshimu wananchi, wawasikilize wananchi, na hivyo ndo inavyotakiwa. Hiyo ndo pointi yangu.
Okay, asante sana Sophie.
Naomba kuongea kabla
Princess, Princess,
host, naomba kuongea mara moja nishuke tafadhali.
dakika moja.
Yes please. Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kuomboleza waliopoteza maisha yao, waliopoteza na biashara zao, nyumba zao. Pili, ningependa kulizungumzia hili jambo kwa njia ya kuelimisha, sio kwa njia ya kutafuta nini utofauti. Kwa kuelimisha ni vipi?
Ndio.
Namaanisha hivi ni kwamba hao waliofanya waliofanya wamefanya kwa jambo ambalo kwamba limewapelekea mpaka wafanye vile, na serikali ambao kwamba hawataki wao wafanye, ni kwamba wao wamejipelekea hawa watu kufanya walivyofanya. Sasa kwa kuelimisha ni vipi? Tuangalie katika mazingira ya kuleta tofauti katika nchi yetu, katika wananchi na katika fursa za watu kwa ujumla. Tuchukulie mifano Tunisia, Egypt na Morocco.
Ni nchi ambazo kwamba yani zilifanya na zikaleta tofauti na zikaleta mafanikio kwa kupitia njia hizi hizi za nini, za maandamano. Lakini tuangalie maandamano yao yalikuwa vipi, yalipangwa vipi na akawa successful vipi, japokuwa serikali zao zilikuwa zinaleta pingamizi kwa mambo kama hayo, lakini watu wakafaulu na watu wakaendelea na watu wakafanya na mabadiliko yakatokea. Ikiwa tutafanya kwa njia kama hizo na kwa njia ambazo kwamba zinastahiki kufanyiwa na kupitishwa, kwa hiyo tuna hakika kwamba mabadiliko yatakuja na mabadiliko yatakuja katika njia ya amani. Ndiyo, amani haipatikani ila kwa ncha ya upanga, lakini katika karne hii tuliokuwa nayo na teknoloji tuliokuwa nayo, haya mambo yote tunaweza tukayazuia. Asanteni.
Eli, mara moja, mara moja, sekunde moja tu naongea. Jamani, haya mambo ya kusema amani ndio italeta mabadiliko au kuna njia ya kuleta mabadiliko, that's not true. Hebu tuliosoma historia, mi binafsi nimesoma world history. Ukisoma mambo ya slave trade, ukasoma mambo ya colonialism, mnaona njia jinsi mkoloni alivyotolewa. Yaani hiyo ni human nature. Bila ya kumlazimisha mtu kutoka madarakani hawezi kutoka. Kwa hiyo tusiseme kwamba eti kuna njia ya maandamano au kuna njia ya kuomba mabadiliko. There is no way.
Sophie, Sophie, subiri kwanza, ilikuwa ni muda wa Princess. Princess, habari yako?
Habari yangu nzuri, mnaendeleaje? Naongea hapa nikiwa natokea Europe. Hapa naona swali linasema kwamba ni sahihi kuharibu mali.
Karibu sana.
Yes, kwa upande wangu mi naona ni sahihi na naona ni sahihi kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani, lakini kwa sasa hivi amani hakuna na hakuna maandamano ya amani.
Mm.
Hii ni vita. Kwa kama hii ni vita, lazima kuna majanga huwa yanatokea, na majanga hayo yanatokea kwa watu special. Je, tujiulize mimi na wewe sasa hivi, kwa nini hawajaribu mali yangu na hawajaribu mali yako? Kwa nini wameharibu mali ya watu special? Ina maana tayari wale wana makosa kwenye hili. Makosa yako wapi? Wao ni vioo vya jamii, ni watu maarufu. Raia tunawaangalia hao, ikiwa kama wao wanaishi kupitia sisi, kodi zetu ndo zinawalipa wao, kodi zao ndo zinawalipa wao. Inakuwaje leo hii wanakuwa wao wa kwanza kusapoti vitu kama hivi ambavyo ndo vinaongoza kuharibu nchi? Kwa hiyo kuchomewa hilo duka, sijui Billnass, sijui kwenda kuchomoa Wasafi, sijui kufanyaje, mi kwangu naona sawa tu. Kwa sasa hivi nakwambieni hapa, hali itakayokuja kutokea baada ya Mama Samia kukabidhiwa nchi, mtakuja kuniambia. Niko huku Europe, lakini wote tutaona hali inayokuja kutokea mbele ni mbaya zaidi. Mi naona kwa upande wangu ni sahihi na wachumi zaidi ya swali gani kusikiza.
So, Princess, Princess, ina swali kwako. Unahisi maandamano ya amani hawezekani mpaka kuwepo na vurugu, mali kuharibika?
Na ndio maana nimekwambiaje, kwa nini mali hawajaribu yako na yangu?
Nitaomba kuchangia kidogo Eli.
Kwa nini wameharibu mali ya vioo vya jamii? Ni kwa nini? Kwa sababu wao ndo wanasapoti, yani ni machawa wa kwenye hiyo.
Lakini kuna mtu alikuja hapa akasema wale walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanaitwa, wanalipwa hela kwa ajili ya kuburudisha.
Ndo nasemaje, wao wanalipwa pesa na kilichowauma raia, pesa zinazolipwa ndo hizo za kwetu sisi.
Eli, nitaomba kuchangia kidogo hapo.
Kuna mtu hapa alikuja akasema kwamba oh, Ulaya sijui anataka kufanisha ajira za Tanzania na Ulaya ni vitu viwili tofauti. Hebu just imagine sasa hivi vijana wengi Tanzania sasa hivi ukiingia mitandaoni sasa hivi vijana wengi wanajiajiri wenyewe, bora atafute connection. Wachekeshaji sasa hivi wamekuwa kibao. Unadhani wachekeshaji wote hawajasoma hao? Si wanalalia tu mavyeti nyumbani kwao huko.
Mm.
Eli kidogo.
Wachekeshaji sasa hivi kila kukicha, mara sijui msanii gani kichekesho, sijui msanii gani huyu anajitokeza, yani huko vizazi vipya kila siku kwenye ma TikTok, Instagram, wote wana ajira za kuchekesha.
Ikiwa unakuja subiri.
Unadhani hawa hawana elimu? Na kwa sababu gani wengi wanakimbilia kwenda huyu yuko nchi huyu yuko nchi huyu, wameenda kufanya kutafuta ajira huko? Kwani Tanzania nchi yetu sisi tunashindwa nini eh? Kwa hichi kitu kinachotokea kitokee na kiendelee kutokea, na mi nasema endapo kama pap hapa mama anatangaza sasa hivi nchi kakabidhiwa, yatatokea maafa makubwa zaidi hapa, kwa sababu tayari kuna vita, sio amani tena. Yaani kama Tanzania kwa amani miaka hiyo, nimemaliza.
Okay, nadhani sasa DK sijajua. DK unataka kumuuliza nani Princess swali ama unaongelezea?
Nataka kuongezea kidogo kwa analolisema.
Okay, mlioko chini story na kutap tap, story na kutap tap, live isije kashushwa. Tuendelee DK. Dakika moja DK.
Okay. Asante sana kaka, dada aliyemaliza kuongea. Swali moja ambalo Eli napenda kujiuliza. Kwa nini wametagetiwa wasanii? Kwa nini hao wasanii kina Billnass, akina Shishi, Akina Juksi. Na kwa nini tunaongea ni kioo cha jamii? Tunaposema kioo cha jamii, eli ninavyoelewa mimi kwa mtazamo wangu, tunasema hawa ni watu ambao wanaweza kuisaidia jamii kuelewa mambo. Tunasema hawa ni watu ambao wanaweza kuionyesha jamii kwamba moja mbili kinatokea. Sasa swali linakuja, tuna mambo mengi yametokea katika nchi yetu. Tuna mambo ya utekaji, tuna mambo ya haki kukandamizwa, tuna mambo ya kubinywa sijui uhuru wa kuongea, uhuru wa kisiasa. Wamekuwa na mchango gani katika kuhabarisha umma? Kwa hiyo kama kioo cha jamii tunawaona kwamba ni watu ambao wanaweza wakaisemea jamii kwa mambo yanayoendelea. Kwa mfano, ukosefu wa fursa katika masuala ya ajira, ukosefu wa fursa katika masuala ya kuongeza vipato. Kwa hiyo tulitegemea hawa watu ni sehemu ya watu ambao wanaweza wakaisemea jamii, lakini wako kimya. Kumetokea utekaji. Niambie msanii gani ametokea juu hapo kati hata ya waliota ambaye ametoka out kama msanii ambaye anasikilizwa na watu wengi akaweza kukemea chochote kuhusiana na utekaji unaoendelea nchini. Kwa hiyo tunapowaona kama vioo vya jamii ambao tunategemea wangeweza kutusaidia kama jamii kusema, wale watu wanapokuwa kimya, kwa sababu wao wamepewa hiyo mandate ya kuonekana kwenye jamii na wakawa kimya, nini lengo la kuwa wao kioo cha jamii inakosekana. Kwa hiyo hizo hasira nazo zinaweza zikaprotrude au zikajionyesha ndani yao, kwa sababu tunawahisi wanaweza kuwa ni sehemu ya watu ambao wanashabikia kinachoendelea. Kwa hiyo kama nilivyosema, dada alivyosema kwamba tunaposema ni kioo cha jamii tunawategemea wao kwa mambo kadhaa kadhaa. Kama jamii, kuna mambo ambayo tunategemea kama jamii waweze kutusemea, waweze kuihabarisha jamii, waweze kuielimisha jamii katika mambo fulani, lakini hatuyaoni hayo kwa wasanii wetu. Kwa hiyo mimi nitaka niongezee hapo.
Asante sana. Okay, Faraja, habari yako?
Nzuri. Haya, mi naitwa Faraja, naishi Europe.
Karibu sana.
Mimi
Faraja, umeshaongea ama bado?
Sijaongea, ndo naongea sasa hivi.
Okay.
So mimi na kwa mimi hapa ninaona ni sahihi kabisa wanavyoharibu mali, kwa sababu kumbukeni haya maandamano hajawahi kuitishwa sasa hivi, yani this is the first time. Kumbuka kipindi cha Magufuli, Mange alishawahi kuitisha maandamano kama haya, watu walitoka, people they didn't. Umeona, ukiona hiyo watu wametoka na wameenda kutarget watu specific, ujue watu ni wana maumivu genuine, kwa sababu most of the people ambao wana support government ni watu ambao you guys you haven't, yani you haven't faced the proper challenge na hii nchi. Kuna watu wanateseka, kuna mtu anaenda hospitali hapati, yani hapati huduma sahihi. Mkuona hizi clip zinazosambaa, mapolisi wanawapiga wananchi, yani ni unyanyasaji juu ya unyanyasaji, na yani it's really really painful. Umeona, vyote hivyo vinaonekana, viko wazi, vinaonekana kwenye mitandao, alafu nataka kuniambia wasanii wanaenda kusapoti hiyo government ambayo wanatocha wananchi. Unategemea wananchi watakuwa na akili sawa? Watakuwa na ule upendo wa kupona kwa hao wasanii. Vyote sio kwamba vyote kwamba havionekani, vinaonekana, watu wanaona kabisa. Hii clip ya yule polisi anawapiga wananchi ilikuwa inaonekana. No one, yani hamna msanii aliyetoka akaongelea hili swala, hamna, kwa sababu hao ni watu ambao wana influence kubwa. Umeona, most of the people ambao nyinyi mnao support hii government, you guys mnaishi maisha, your life is hunky dory at the moment, ila trust me, kuna watu wanateseka. Mimi nilishai kushuhudia hii, mimi mpaka sasa kusahau, kwa sababu nimeona mama analia humu TikTok, mwanaye alizaliwa na matatizo ya diabetic. Umeona, anaomba support, mtoto anatakiwa awe anapata insulin kila, yani it's a part of her, I mean his life, ila serikali haiko kumsupport. So serikali ina kila siku inaongeza kodi, ila wao wenyewe ndo wanajilimbikizia mali. Ule mtoto alikuwa anapaswa kupata msaada kutoka serikalini, ila still hana msaada. Ule mtoto sidhani kama sasa hivi ana hali nzuri, au of course atakaba baba kweli Mungu atakuwa amemchukua, kwa sababu diabetic, everybody knows jinsi diabetic ilivyokuwa ni ugonjwa mbaya. Umeona? Kwa hiyo mimi to be honest, mimi naona ni sahihi kwa sababu wao ni wananchi ambao yani wana a lot of things in their heart, kwa sababu watu wamekuwa quiet for a very long time, walikuwa na expect kwamba maisha yatabadilika, ila still nothing. Umeona? Na majority of them sio ni vibaka, na mnakosa sana kuita vibaka kwa sababu wale ni vijana ambao wana fight for our rights. Umeona uchaguzi ni wa haki. Mtaka kuniambia kwamba hii kitu ni haki? Mtaka kusema hii kitu ni wivu, sijui kama unavyosema kwamba tuna wivu, njaa. This is not. Huu uchaguzi haukuwa wa haki. And then mnasema, kuna mtu hapa anakaa anasema mimi I feel mama hana makosa, ana makosa makubwa sana, tena makubwa mno, makubwa sana. Asante.
Okay, asante sana Faraja.
Naomba kuongezea hili.
TikTok bado hujazungumza.
Yes, habari za saizi wanaharakati wana Watanzania wenzangu.
Karibu.
Yeah, naomba niongezee kwa dada au nianzie kwenye topic. Kwenye topic kwamba ni sahihi kuharibu mali. Si sahihi kuharibu mali katika maandamano, kwenye kutafuta maandamano, lakini huwezi kupata revolution kwa njia ya maandamano ya amani. Haipo duniani, haijawahi kutokea. Ukizingatia kwa situation ambayo tayari tulikuwa tumeshafika, ni situation mbaya. Watu walishazungumza sana, walishatoa loud sana kwa hali halisi inayoendelea Tanzania, lakini rais ambaye yuko madarakani hakutaka kuisikia, akawapuuza Watanzania. Watanzania, kama nimeona ujumbe mtu ametuma hapa kwamba watu walikuwa wanaumia, wanaandamana moyoni. Kwa hiyo kwa situation ambayo tumefika, ni njia mojawapo ya kutuma ujumbe wa machungu. Dada akatoa mfano mzuri. Nilikuwa Tanzania mwezi uliopita, wiki 2 zilizopita. Unaenda Bugando kufanya ultrasound kuanzia asubuhi, unashinda siku nzima, alafu unaambiwa njoo kesho. Kesho yake unaenda unakuja kupata huduma saa 8. Kaka, watu wanateseka, watu wanaumia. Sisi tuko kwenye hizi nchi za watu pia hatukutaka, tuna resources za kutosha kutuwezesha sisi tukalipwa mishahara ambayo tunalipa kwenye hizi nchi za watu, lakini tunaacha familia zetu, tunakuja kuhangaika. Kuna pia sisi wenyewe tunateseka, kwa sababu kitendo cha kuiacha familia kwenda kwenye nchi nyingine, kwenda kuanza kukopi culture za nchi nyingine, tayari pia ni utumwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba situation ambayo tayari ilikuwa ina prevail ni situation ambayo tayari ilikuwa ishaleta maumivu kwenye mioyo ya Watanzania, na the only way kutuma ujumbe ni uharibifu. Umenielewa? Alizungumza mzungumzaji mmoja akasema kwamba wasanii hao walikuwa ni kioo cha jamii. Msanii katika kioo cha jamii wamesaidia Watanzania kwa percentage gani kufikisha ujumbe wa kilichokuwa kinaendelea, labda utekaji, hali halisi ya mahospitalini? Hakuna. Lakini watu wamekuwa wakiraise sauti zao za machungu, wasanii wakakaa kimya. Leo hii msanii anaenda analipwa na Chama cha Mapinduzi billions of money, anaenda anaweka biashara. Unategemea huyu anaishi maisha ya shida, anayeumia kila siku atafanya nini? Lazima awe na machungu. Pili, ili iweze kupatikana conclusion ya haraka ni kuharibifu, ili waweze kukaa kutafakari kwa uharibifu usiweze kuendelea, waweze kufikia conclusion kwa kile ambacho maandamano yamekimaanisha. Kwa hiyo mimi na support na ndio ujumbe wangu huo. Asante.
Asante. Hapa tunaye Afrishaina. Afrishaina, habari yako?
Hello.
Afrishaina? Okay, Afrishaina yupo, natoa nafasi kwa Tonei.
Okay, nimesema machache tu, naona wazungumzaji wenzangu wamezungumza vizuri kabisa, na mimi nitaelekea kwenye point moja kwa moja kwamba sisi tunapungukiwa maarifa kwenye kutambua namna watu wanavyoweza kuexpress their frustration, na ndio kitu ambacho kikubwa watu wanaelewa, wanafikiri kwamba tunafikiri tukifanya maandamano ya amani inaweza kuleta mapinduzi, viongozi wetu ambao tumewachagua au wamejichagua wenyewe kufika hatua ya kuleta changes kwenye nchi yetu. Ukiangalia kwenye sekta ambazo sisi tunazo, kuachana na hizo sekta, kuna mzungumzaji mmoja amesema mnaenda kuchoma mabasi ya mwendokasi wakati ndio yanawapa usafiri mrahisi wa kusafiri hapo town. Lakini ukizungumzia hayo mabasi ya mwendokasi yamenunuliwa na nani? Nimenunuliwa na wananchi, pesa za kodi za wananchi. Sasa tunapofikia kwenye hatua kwamba wananchi wamekaa muda mrefu bila kusikilizwa na viongozi wameonyesha kuwa bubu kabisa, hawataki kusikiza wananchi wanachokisema, imefika hatua ni kwamba wanahitaji kustep down, na kama kiongozi mwenye busara anapaswa kuelewa kwamba sasa hivi wananchi wamefika kuto kunitaka, na wao ndio wanaoweza kuniamua mi nikae hapa au nisikae hapa.
Mm.
Sasa tumefika kwenye hatua ni kwamba maandamano ya amani hayana tija tena, na ndio maana watu wanaelekea kwa watu ambao, kwa mfano waliyesema kwamba okay, mnaenda kwa wasanii wasanii ndio wanaotumika kufanya uhamasishaji, mchagueni Samia, mchagueni Samia. Wasanii ndio wanaotumika. Sasa ili waumie wasitumike,
Wewe ulitaka wakatae.
of course walitakiwa kukataa kuwa pamoja na wananchi.
Unapoitwa na rais ukatae.
Yes, kwa sababu rais anatumikia wananchi. Rais ni mfanyakazi wa serikali anayetumikia wananchi.
Ungekuwa wewe ndio msanii umepokea barua kutoka, ungekuwa wewe ndio msanii umepokea barua kutoka Ikulu, ungekataa kwenda?
Of course ningekataa kwenda. Kama matakwa ya hiyo barua yanakwenda kinyume na kuwasapoti wananchi wanaoteseka, ningekataa kwenda. Na ndicho ambacho wasanii kwa mfano mimi sio msanii, sina platform kubwa ya kusema nitasimama watu watanijua mimi ni nani, lakini wasanii ambao wana platform kubwa kama akina Diamond, akina nani, akina Harmonize walipaswa kufika hatua kusimama na wananchi kuona kwamba hiki kitu hakiko sawa.
Kwa hiyo msanii unaitwa Ikulu na rais wako wa nchi unakataa kwenda.
Wanaogopa kwa sababu baada Yes, inawezekana kabisa kukataa. Inawezekana kukataa kwa sababu hakuna hata huo hakuna hata huo
Eli, kuna hadi sheria za kukataa.
Hebu pause kwanza hapo kidogo tena, tutakuongeza muda.
hakuna hata huo uchaguzi.
Sophie, unasemaje?
Kuna hadi sheria zina kuprotect wewe kama mwananchi. You don't have to do things that you don't want to do. Sio kwamba eti ni rais. Rais ni jina tu, ni cheo, lakini in real sense ni mtumishi wako.
Ila jamani, mnajua maana ya kuitwa Ikulu?
Kwani wanaitwa Ikulu wale?
Mnajua maana ya kuitwa Ikulu?
Wanapigiwa tu simu, oya, chukua kibunda hiki hapa. Hamna mtu
Kuitwa Ikulu jamani,
Hata
anaitwa Ikulu.
hamna.
Trump aliita watu wakakataa kwenda Ikulu kaka.
Eti it's something normal.
Unasema rais gani?
Hivi Eli unamchukuliaje rais? Rais ni ni
Rais ni kiongozi wa nchi.
Rais anatumika
Kwa hiyo kwa sababu point ya Tony anasema wasanii wangeitwa Ikulu wangekataa kwenda.
kiongozi lakini ni mfanyakazi wetu.
Jamani, mnajua wasanii wa nyumbani vile wana njaa.
Huo design.
Uitwe Ikulu na rais ukatae kwenda.
Eli, hautakiwi
Eti
na mi point, unasikia
kukataa, lakini unasema
nakuja.
Eli, mi point yangu sio kukataa tu kwenda Ikulu.
jamani, rais, nashukuru kwa mwaliko wako, lakini mimi nisingependa kufanya hiki kitu. Unashukuru, hukatai, unashukuru kwamba umeniona kama ni msanii mzuri, nafanya vizuri, lakini kwa hili mimi nisingependa kufanya. Mbona it's normal? Na kuna sheria kibao zinakuprotect wewe kama binadamu.
Au unatafuta safari ambayo haipo, unatafuta safari ambayo haipo, unakwepa.
Sophie dear, ni shida, ni njaa, dhiki ambayo inawakuta wasanii wetu wanaenda kufanya vitu ambavyo haviendani na matakwa na kuwakana Watanzania, Utanzania, kwa sababu wao ni kioo cha jamii, eh? Lakini ni njaa na dhiki na shida ndo zinawakuta waende wakawakane Watanzania wenzao.
Ele,
Okay, Ali karibu, toa maoni yako Ali, dakika moja. Bado tupo kwenye muda wa Tony.
dakika moja.
Wewe unatoa maoni tu.
Ah, oh, maliza, amalizie basi, maana mimi nina mambo mengi ya kuongea.
Okay,
Naomba
Ngoja basi
basi.
Tony amalizie.
Nani Tony, malizia dakika yako moja ambayo nimeitumia.
kabisa mimi na chache. Kwa hiyo nitaendelea pale pale kwamba wasanii kama alivyosema dada wanaweza wakaenda, lakini wakakataa. Wanasema unaweza ukasikiza maneno alafu ukakataa nini, ukakubali mwaliko alafu ukakataa nini maneno. Kwa hiyo kinachotakiwa wasanii wasimame na wananchi, waelewe kwamba wananchi wamepitia shida kwa muda mrefu na matatizo ambayo yameendelea kuwepo yamekuwepo kwa sababu serikali imekataa kuwasikiliza wananchi. Jambo la mwisho ambalo nitaenda kumalizia pia, masuala ya kuexpress pain hayachagui mtu atafanyaje. Yaani mtu anaweza akafika hatua hata akachoma nyumba kwa sababu ana pain. Tumeona maandamano yalikuwa Brazil. Kama umefuatia Brazil, kulikuwa kuna maandamano makubwa sana.
Kwa hiyo unapokuwa na uchungu usiwe na hekima au utu.
Eh, na hekima inakosekana. Hakuna tena hekima pale ambapo hakuna kusikilizana. Hekima ni pale ambapo mimi na wewe tunapeana nafasi ya kusikilizana. Kama hapo unanisikiza mimi naongea, lakini kama inafika hatua mimi huwezi kunisikiliza, hakuna swala la hekima tena, kutakuwa na waropokaji na watu ambao watafanya vurugu.
Ndio. Tony, ushakusikia msemo unasema hasira ni hasara?
Hasira ni hasara, lakini kuna msemo mwingine unasema pia hasira yako inaweza kukuokoa.
Sijawahi kusikia huo.
Sasa mimi ndo nakupa huo kwamba hasira yako inaweza kukuokoa. Umenielewa eh? Ukikumbuka
Eli fala sana.
Wewe sijawahi kusikia huo.
wakati mimi namwambia ndugu yangu Eli kwamba kuna wakati tunapigania uhuru watu walipigwa wakafa. Walipokuwa wamekufa watu wakaambiwa, jamani, kama kufa tutakufa tu, sie twendeni mbele mpaka mwisho. Mpaka Mwingereza akasimama akasema basi mauaji haya yamefika mwisho. Kwa hiyo tunapotakiwa kufika sasa hivi ni kwamba sio tu kumsimamisha Samia Suluhu asimame down, anasimama down na katiba inabadilishwa ambayo inawasapoti wa kuendelea kula, kwa sababu hata kama tukimstop Samia sasa hivi aka step down akaja mwingine, kama tuna katiba ambayo ni ile ile, tutaendelea kulia kila siku, kwa sababu katiba inaendelea kuwaruhusu waendelee kupiga na hakuna yeyote anakuwa held accountable for their action. Asante kaka, mimi nimemaliza.
Asante sana Tony.
Naomba sekunde moja Eli, naomba sekunde moja.
Okay, nakupa dakika moja kwa sababu tunataka tumalize muda.
Nimekusikia unaongelea kitu umeongelea maandamano ya amani. Unajua kabla watu hawajaingia barabarani kulikuwa kuna maandamano kwenye comments. Nyie watu mnaweza mkaona tu ni jambo la kawaida, lakini hiyo tunaita passive resistance. Watu wanaongea kichini chini, hayo tayari ni maandamano. Kwenye mitandao kulikuwa kuna maandamano.
Kwa hiyo wewe kama rais, you had the chance to, yani to address the nation, ukasema jamani, hapa kweli kuna hili na hili na hili na hili, lakini kama rais ukanyamaza, ukaleta kiburi, ukasema hamna mtu anaweza kuingia barabarani, alafu sasa hivi tuko hapa tunakaa tunajiuliza ni sahihi kuharibu mali? Ndio, ni sahihi, kwa sababu watu walivyoandamana kwenye mitandao hukuichukulia kama point.
Sophie una hasira. Ali, karibu. Habari yako Ali?
Na alisema constitution ni kitabu tu.
Asante, asante sana.
Tena kwa jeuri.
Ali, unajiunga nasi kutokea wapi?
Mi naishi China, mi naishi China.
Kwa hiyo wote mlioko hapa ni wanadiaspora wengi.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo Eli, kwanza
Hatujashiriki katika haya maandamano, lakini sisi ndio tuna hoja nyingi za kuongea.
Eli, mimi sio diaspora, mimi niko huku nasoma sheria, nikimaliza narudi nchini kwangu, sijakimbia.
Au huko Tanzania, maana ya diaspora ni kuwa nje ya nchi yako. Wewe ni diaspora.
Kabisa.
Ni mtu ambaye amemove kabisa. I'm not a diaspora. I'm a Tanzanian citizen in the UK.
Unarudi kweli Tanzania wewe?
Narudi ndio.
Mimi Eli nakuwa Tanzania kila baada ya wiki 6, kila baada ya wiki 6 nakaa mwezi mzima.
Ongea.
Kwa kila baada ya wiki 6 niko Tanzania.
Basi basi wewe kitengo, wewe kitengo.
Ali, Eli, dakika zangu, naomba nilindie dakika zangu.
Hakuna Mtanzania. Okay.
Hamna ukitengo. Niko mining industry, niko mining industry, niko Jakarta, Indonesia huko.
Okay, Ali karibu sana. Dakika zako nimezirudisha.
Alright, thank you very much Eli.
Yeah,
Mi naitwa Ali na naishi China.
ndio.
Mi na mambo matatu ningependa kuexpress hapa. Jambo la kwanza nitazungumzia wasanii, jambo la pili ni sahihi kuharibu mali, nitajibu, ila jambo la tatu nitazungumzia Watanzania kama Watanzania sisi. Nianze kwa wasanii. Unajua Eli, msanii ni kioo cha jamii.
Mm.
Kama wewe ni kioo cha jamii, hautakiwi ku balance, hautakiwi kujiegesha sehemu moja, unatakiwa uwe balanced. Sasa kwa kitu unachokiona kwa wasanii wetu wa Tanzania, haswa hawa wasanii wakubwa ambao wana majina makubwa, wamebezi sehemu moja katika chama tawala, ni kitu ambacho kibaya sana katika nchi yoyote ile. Kwa nini? Kwa mfano, kipindi cha hivi karibuni kuna matukio ajabu ajabu yalikuwa yanatokea sana hapa Tanzania, utekaji, sijui nani kauawa, sijui hiki kile. Hakuna hata msanii mmoja aliyojitokeza na akasema hili jambo sio sahihi. Kumbuka Eli, sisi ni binadamu, tuna machungu like, unaona jambo lakini hauna sehemu ya kwenda kulisema, lakini kuna watu ambao wakisimama wakatoa tu kauli moja kwamba huu utekaji sio.
Mm.
Kwa mfano namtolea nataja na mention jina la msanii, kwa mfano let's say Diamond atoe tu nyimbo kuhusu utekaji Tanzania, unahisi hili jambo lingeweza kuendelea tena? Lisingeweza, kwa imani yangu lisingeweza kuendelea au linge, lakini ujumbe unakuwa umefika,
Watu wangapi ambao wameimba nyimbo? Okay. Aya, tuendelee.
ujumbe unakuwa umefika. Kwa hiyo ninachokiongelea hapa, wasanii wetu wamekosea sana kujiegesha sehemu moja, hawakutakiwa. Sawa, wanasapoti chama tawala, lakini kumbuka wana vyeo fulani ambao wanavyo katika jamii. Hilo jambo la kwanza.
Mhm.
Jambo la pili, kwenye kuharibu mali, kwenye kuharibu mali hapa mimi niko 50-50. Ni sahihi kuharibu mali na sio sahihi kuharibu mali.
Hapo inabidi uchague moja blaza.
How? Na kuelezea yote, ni mali ipi ya kuharibu, ni mali ipi ya kuharibu. Kwa mfano, nimeona watu wameenda wamechoma duka la Billnass. Kwa nini wamechoma duka la Billnass? Ile ni hasira kwamba wewe
Okay. Ali, muda wako umeisha, ila asante sana.
je,
Thug, hapa tunaye Thug Life. Thug Life, karibu sana. Thug Life, karibu sana. Okay, huyo hayupo. Malaika, karibu sana.
Asante sana.
Habari zenu?
Nzuri, habari yako?
Salama. Mi naongelea kutoka Sweden jamani. And swala la maandamano na swala hili ambalo unaulizia kaka Eli ni sahihi kuharibu mali? Kiupande wangu naona sio sahihi kusema ukweli, hasa mali za, unajua tuna kitu ambacho naona kama ni kweli watu wana hasira, tuna hasira, mambo hayako sawa, it's very true, but pia swala la kuharibu mali za mtu kama Shishi ambaye ni single mother, ni self-made person, kwa mfano mtu ambaye amededicate muda wake mwingi, hujue hela yake anaitolea wapi. Unaweza ukazania kwamba ni kweli si
Dada usiniboe, dada usiniboe. Woo!
Hela ya CCM hiyo bwana.
naongea dada.
Jamani, mpeni time yake. Endelea.
Kila mtu ana mawazo yake, si ndivyo? Na hicho ndo kitu ambacho tuna nini tunaita nini?
Mother, ndio maana CCM.
Na hicho ndo kitu ambacho tunakosa wa Afrika wengi. Mi naona hii kitu ni mizizi way back, umeona eh?
Ndio.
Ni system ambayo kama hivyo, kuna kaka mmoja ameongea vizuri sana. Then what next after this? Katiba inatakiwa ibadilishwe. Katiba ikibadilika, tuombe Mungu kwamba vitu vinavyoenda, katiba ibadilike ili Tanzania iwe bora zaidi. Ila swala la kusema kuharibu mali, me, I don't agree with it. So hivyo tu kuharibu mali, hata kuchoma mwendo kasi. Guys, Nigeria kwa mfano, wa West wenzetu hawana mwendo kasi, wanakunywa maji ya kandoro still. Tanzania imepiga hatua kubwa sana.
Zile ni hela ambazo serikali imeshawekeza pale, alafu tumekuja kuharibu sisi wenyewe.
Yeah, yes, ni kodi zetu ndio, I agree. Ni kodi zetu ndio, but hata huku mataifa wenzetu, hata London juzi wamepiga, wamefanya nani, wamevunja vunja vitu wame nini.
Dada, mi nina swali.
So the thing is, my opinion kwenye swala hili swali la kusema kuharibu mali, si me, I don't think kwamba it's very wise kufanya hivyo, but also I understand kwamba okay, watu wana hasira, but it also pia tunatakiwa tufikirie kwamba
Umeongelea
Eli, unajisahau
tumefungua mlango wa matukio kama haya
Kuja kusahau Treasure.
ya vitu kama hivi, watu watakuwa wanafanya the same thing at the same time, yani kitu kidogo tu kitakuwa ni pop, tunavunja vitu. That's my suggestion.
Malaika, tunaomba upokee swali kutoka kwa Sophie.
Eli, Eli, nina swali. Dada, umeongelea swala la katiba mpya hapo na umeongelea swala la Shishi kuwa single mother ambaye amefanya kazi kufika hapo alipofika. Kwa hiyo ukiwa single mother ndo iwe ticket ya wewe kusupport oppression.
Sisemei Shishi peke yake, wote walioharibiwa.
Hilo naomba nimalize swali hilo la kwanza. La pili, unahisi watu wanatakiwa wafanye nini ili tupate katiba mpya?
Mimi na ningependelea zaidi kulikuwa na maandamano ya amani, sio ya sawa kwamba watu wanaweza wakawa wakapatwa na hasira na nini, not to the extent, sio.
Kujibu hapo kwenye amani.
Naomba unitajie nchi ya kwanza iliyopata uhuru kwa kupitia amani.
Wait, can I talk?
Nchi ya kwanza yoyote iliyopata uhuru kupitia amani.
But uhuru tunao. Mimi what I think also kaka Eli,
Hakuna, hakuna, hakuna.
Okay, so Sophie, unataka mfano wa nchi iliyopata uhuru kwa kupitia amani.
kwa kutumia
Ndio.
Malaika, mtajie nchi moja unaijua ambayo imepata uhuru kwa kupitia amani.
For now I don't know kusema kweli. But my point is, sikia nikwambie, swali ni kwamba kila mtu ana namna yake ya kuona vitu kusema ukweli. Kwa engo yangu mimi ninavyoona, sawa, watu wameharibu vitu. Tuombe Mungu kwamba katiba ibadilike na hii pia itakuja kuimpact zaidi watu, like watu watakuwa wanafanya hii kama ndo desturi. Tunaona mpakani Wakenya wanataka kuingia, wanataka kuandamana na wenyewe, yani it's too much kusema ukweli, lakini if it works it's fine.
Samahani, samahani Malaika. Malaika, samahani, naomba nikuambie kitu kimoja tu. Umeona the way kabla ya haya maandamano, unakumbuka kipindi cha mwendokasi ya pale Kimara, wananchi wamecomplain mara ngapi kuhusu mwendokasi? Serikali imekaa kimya. The moment wananchi wameamua kuandamana na kufanya vurugu, serikali the next day wakajibu. Sasa hile ndo exactly why wananchi wa sasa hivi wanafanya kama wanavyoyafanya.
Lakini mimi pia Faraja,
Mia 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 mia.
Serikali they don't pay attention, they don't want to listen.
Faraja, Faraja, kingine kulikuwa kuna maandamano ya amani mtandaoni, hiyo inaitwa passive resistance.
Sasa watu ndo wanafanya hivyo kama tunavyoona.
Hakuna mtu amesikiliza. Tufanye maandamano ya amani mara ngapi?
There was no reaction. Yes. Yes, there was no reaction.
Kama tumefanya maandamano ya amani ya midomo ya comments mitandaoni na hamna mtu ameelewa, basi wacha watu waingie barabarani.
Yeah.
Nakumbuka hii kitu ilipangwa since watu walikuwa wanaongea mambo kwamba wanaandamana tarehe leo.
They had the chance, walikuwa na chance.
Serikali didn't pay attention. Walikuwa naona wanadharau wananchi, sema hamna cha nyinyi wala nyinyi. Sasa haya ndio nyinyi wenyewe.
Alafu kingine Eli, Naomba niongee hiki kitu.
Okay. Eli.
Kama rais unatakiwa uchague kauli za kuongea. Mi namfuatiliaga sana Michelle Obama. Alafu guys, haya mambo ya urais sijui kwa sababu rais ni mwanamke, hapana. Yaani kuna mwanamke akisimama akishika mic akitoa speech unasema yes, this is the president, this is a woman speaking. Yaani hili sio swala la mwanamke akishika nchi, no. Ni kweli wanawake tunaweza, lakini hii it looks like it's a personal issue.
Lakini tangu Mama Samia ameingia nchini amewatanguliza sana wanawake. In fact mpaka sisi wanaume tukawa tunakasirika. You have been given bigger positions, kwa nini hamkuleta mabadiliko?
Sikiliza, hatuwezi kuleta mabadiliko. Naomba nikupe sababu Eli, kwa nini hatuwezi kukupa mabadiliko. Kwa sababu mtu mmoja ameshikilia nyenzo zote, kashikilia parliament, kashikilia usalama wa taifa, kashikilia jeshi, kashikilia kila kitu. Kupata mabadiliko ndani ya nchi ikiwa mtu mmoja ameshikilia nyenzo zote za nchi ni ngumu sana. Imagine kama rais angekuwa anasimama yeye kama yeye, parliament inajitegemea, tume ya uchaguzi inajitegemea, kusingekuwa na kuna mabadiliko. Na ndio maana wanawake ambao wamewekwa kwenye hizo nyenzo wanashindwa kuongea, kwa sababu wakiongea watatolewa, kwa sababu inabidi waongee na rais kwanza.
Pia alikuwa hataki kukosolewa,
Ingekuwa mwanamke kama mwanamke
Kinachotusumbua ni njaa basi.
pia hataki kukosolewa.
anajitegemea, tungekuwa tushaleta mabadiliko.
Kinachotusumbua basi ni njaa, watu wengi wa Afrika.
Okay, Malaika, nadhani umemaliza pointi zako.
Yeah.
Okay, asante. Naomba nimkaribishe Treasure, manake amelalamika sana. Treasure, habari yako Treasure?
Asante kwa hii nafasi. Nanipa dakika ngapi?
Tatu.
Okay. Nina swali kwako wewe hapo, wewe Eli.
Unajiunga nasi kutokea wapi kwanza?
Kwa nini uulize?
Nimefanya
Unanisikia?
nakusikia.
Ongeza sauti mama.
Okay, nina swali kwako wewe Eli. Kwa nini uulize kwamba ni sahihi kuharibu mali kuliko kuuliza swali kwamba je, ni sahihi polisi kushuti watu?
Kwa nini siulize hilo swali?
Kwa nini usiulize ni sahihi polisi kushuti watu wanaoandamana kuliko kuweka hiki kitu ambacho kinaitwa ni sahihi kuharibu mali za watu?
Endelea.
Hiyo ndo swali langu, naomba nijibu afu niendelee na point.
Mimi naamini kwamba unapoonesha ubabe lazima kuna vitu, kuna nguvu, kuna negative energy ambayo itakuja kuzima huo ubabe. Kama kusingekuwa na kuvunja, kuharibu, kuchoma, there shouldn't be au there wouldn't be a reason polisi kushoot ama kufanya chochote.
Ngoja nikujibu swali, nikujibie hili swali. Ni kwamba hivi, polisi ndo walioanzisha kushuti before wananchi kuharibu mali. Polisi ndo walioanza kuzuru wananchi. Pia kingine, nikupe sababu za watu kuvunja mali za watu. Sababu ya kwanza, polisi ukimwangalia Muliro, ukimwangalia rais, nakupa sababu zote. Polisi, rais wametoa vitisho vingi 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 kwa wananchi kusema atakayeandamana.
Sana sana.
Mwisho wa vitisho ni juzi. Naombeni mzime maiki yenu, maana
Nani amewasha mic huyo?
kuna watu wamewasha maiki. Walikuwa wanatoa vitisho. Mimi ni mojawapo ambaye nilikuwa nakesha asubuhi, mchana, jioni kwenye live za TikTok kuhusu maandamano. Wakawa wanawatishia na ole wenu muandamane. Mwisho ni juzi wame Queen Darleen, nikasema ningekuwa rais mimi ningewavunja vunja watu wote miguu. Hicho ni kioo cha jamii kinaongea hivyo.
Kwani Queen Darleen ni kioo cha jamii?
Ndiyo, ni msanii anaimba, anaweza kufikisha ujumbe wako kupitia nyimbo.
Kwa nani? Nyimbo gani?
Sio kioo cha jamii, sio mpaka uwe nani, uwe mwigizaji. Hata msanii yule anayeimba anaweza kufikisha ujumbe wake kwa taifa lake.
Ndio, tuendelee.
Kwa hiyo mimi naona kuvunja mali ni sahihi. Pia kingine ambao sisi tuko huku karibu unatuumiza, upo diaspora huko Ulaya, unaweka kwamba ni sahihi kuharibu mali za watu. Why not? Ni sahihi polisi kuua watu, kushuti watu, au je, ni sahihi Samia kuwafanya watu wapige kura wenyewe, wale mawakala wapige kura au yani Hivyo ndo vitu vya kuuliza. You don't have to discuss about why wamevunja mali za watu, why wamevunja mali za watu.
Nani Treasure, nakuongezea dakika moja kwa sababu tuliinterfere na muda wako.
Yeah, niongezee, yani hata kama 10 niongezee tu.
Endelea.
Okay. Kingine, kuna watu mnapanda hamjui kwa nini watu wameandamana. Watu wameandamana, walioongoza kuandamana ni vijana. Wameandamana kwa sababu cha kwanza, ukienda kuomba ajira, ajira tu kama ajira, huna connection, hata uwe na vyeti kiasi gani, hata uwe na madigrii kiasi gani, kama huna connection huwezi kupata. Cha kwanza hicho. Kama mmeona kuna nyimbo pia. Cha pili, maandamano yamepangwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama unaamini kidini, yamepangwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Dalili zote zimeonekana. Kama unafuatilia, kuna vitu kibao vilikuwa vinaonyesha, vinaashiria. Angalia Lema akasema watu wanaandamana moyoni tu, ila ipo siku na saa watu watatoka nje. Na ni kizazi cha 2000 ambacho kinaitwa Gen Z. Watoto wa 2000 wametuwakilisha vyema. Vunjeni hata miguu yao, yani wavunje wavunje, maana wameua vijana, wamekufa sana. Lakini nashangaa diaspora, kuna diaspora ambao hamna akili, hamjielewi, mnaanza kudiskasi wale wamevunja vitu vya Shishi. Wamevunja vitu vya Shishi kwa sababu gani? Shishi anahongwa hela na Samia, ambayo ni hela yetu sisi Watanzania. Wamevunja vitu vya Jux kwa sababu Jux ni kioo cha jamii, lakini alikuwa bado anasapoti, anawasapoti nani?
Point of correction kwanza, usitutukane Treasure. Treasure, rudisha kauli yako, sisi wana diaspora ni wajinga.
CCM.
Sisi sio wajinga.
Baadhi yao,
Sema hivyo, sisi sio wajinga.
ya nyie sio wajinga, okay, ila mna nani fulani hivi. Anyway, twende kwenye point.
Kabla tujaenda kwenye point, umeongelea hapo kuhusu connection na michongo.
Yeah,
Anayetakiwa kukupa connection ni nani?
ndio maana nakwambia hivi, a lot of people
Sisi mimi serikali ndio imenileta Canada.
haijakuleta Canada serikali, umepambana mwenyewe, umefanya okay.
Exactly. Exactly.
Some of people wamesoma, wanaenda kuomba kazi ofisini, lakini hawawapi kazi kwa sababu hawana connection. Unanielewa ninachomaanisha? Wana apply kazi every day, watu wameenda jeshini, wana mafunzo kibao, wana apply kazi, lakini kwa sababu hawana mtu kule jeshini wa kuwashika mkono, eh? Hawana, ndo maana wanafanyeje, wanawanyima kazi. Lakini ukiangalia kama una connection pale, wanakupa kazi kwa sababu wewe ndugu yako yupo pale. Ndo ambacho watu kinawauma. Watu wapo serikalini hawana elimu, zero brain. Kama huyu mama hana akili, hajasoma.
Ah, ah. Treasure, ukija hapa hii live sio kwa ajili ya kutukana viongozi.
Okay, siwatukani, siwatukani, mbona siwatukani, lakini yeye ametutukana sana.
Chumba so, rudisha hiyo kauli. No matter what your views are, you can never abuse your president that way on my
Okay, lakini president is not God, jua hivyo.
Ukisema hivyo sawa, lakini usije ukatukuza.
Pia nilikuwa na shauri tuwe na conversation ambazo zinakuwa na maneno mazuri ili tusije tukananii.
Okay.
Yes, we don't.
Okay, Eli, nakuelewa sana, ila nimefuatilia live zako, lakini naona kama you stay in one place.
I don't stay in one place. I'm neutral. But mimi natunza maadili.
You are neutral, lakini hauko neutral, nakuona kama hauko neutral.
No, ni maadili tu. Kutukana is not my part of my thing.
Mimi niko mpakani, nipo karibu na, tuko huku Malawi, ni karibu na Tanzania.
Eli, Eli, if you are neutral in situations of injustice, yani automatically you're siding with the oppressors. Yani hiyo ipo automatically.
Why am I?
Kwa sababu hapa it's either you're siding with the people who are being oppressed au the oppressor. You can't be neutral in situations of injustices like this.
Da Sofia, let me say, kuna mtu ameuliza swali, let me say something kwamba hivi nyie wa diaspora, diaspora huwezi kuja wewe mwenyewe, lazima ufanye nini? Upambane, lazima kuna ka connection huko, lazima upate upande uende Ulaya, sio hivi hivi.
Hapana, hapo unajua mambo ya kwenda Ulaya sio connection.
Yeah.
Ulaya unaenda ubalozini, una apply kama una qualifications,
Ni personal effort.
Yeah.
Kabisa kabisa,
nenda huko, hamna mambo ya
Ni
asilimia mia moja.
connection.
personal effort. Serikali haihusiki na sisi kuja huku, tumejileta wenyewe.
Ndiyo, mmejileta wenyewe.
Kwa kwenye hilo swala la connection hapo litoe uliosema sijui.
Mimi naongelea about Tanzania, naongelea kuhusu Tanzania kwamba Tanzania Kuna vijana wamesoma, wana madigrii, wana masters, lakini ukija kuangalia mtaani huku chini ndio hao ambao wanasema tap tap TikTok, sijui unanielewa, ndio wanasema tap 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 tap, lakini wana elimu zao.
Ongea kuhusu Tanzania.
Ukienda kuomba kazi, anaenda kuapply kazi, lakini akifika kule wanafanya nini? Kwa sababu hana mtu pale kazini, hana mtu yoyote, wanamnyima. Ndo ambacho nilikuwa nazungumzia, ndo maana watu wameandamana. Kingine, kuvunjiwa au wasanii vitu vyao ni sahihi 100% kwangu, yani 200 ni sahihi. Kwa sababu gani? Cha kwanza wanadharau. For example, Mwijaku anadharau, unajua. Cha pili, wamehongwa, wamepewa pesa ili waweze kuwatishia wananchi kwamba msiandamane, msifanye hivi, msifanye hivi.
Uliwaona?
Wamepewa pesa, wamelipwa. Lakini ukiangalia mfanyabiashara wao Nifa mkubwa ametekwa, lakini hawajapaza sauti.
Uliwaona?
Watu kibao wametekwa, hawajapaza sauti. Ndio kwanza anasema Diamond, mfanyeni kazi. Hicho ndio kitu ambacho kimewatia watu hasira. Unajua siku zote mwanamke mpole ambaye unamchapa fimbo kila siku, unamtandika makofi, unamfanya nini, ipo siku na saa atakuja kukuacha. Ndio ambacho namaanisha, atakuacha siku, atakupiga bonge la tukio. Ndo sisi wa Tanzania leo, ndo hicho kitu ambacho kimetokea.
Okay, asante sana Treasure, tumekufidia muda wako. Hapa tunaye Uli Ole Niga. Mambo vipi?
Yes, niko poa bro.
Unajiunga nasi kutokea wapi?
Mimi naishi Europe.
Unaishi Europe?
Kama wenzangu walivyotangulia kusema, nafikiri hali iliyopo Tanzania ni hali ambayo ni hali ngeni kwetu sisi kwa Tanzania, haijawahi kutokea.
Mhm. Mm. Mm.
Ila moja kwa moja maandamano ni tiba, kwa sababu kitu chochote watu wakichoka lazima washout, waonyeshe kwamba wamekichoka. Swala la kuvunja mali za watu, hili swala mimi siliafiki sana, kwa sababu tunajirudisha wenyewe nyuma. Hata kama rasilimali tulizoziharibu zimetokana na kodi yetu, ujue tutazidi kuumia tena kuzirudisha zile mali ambazo tumeziharibu, kwa sababu hatuwezi kuendesha nchi bila zile vitu vilivyokuwepo ambazo ndo zilikuwa zinawasaidia watu kufanya maendeleo ya maisha. Lakini swala la najaribu kwenda kwa uwepesi kidogo, kwa sababu watu wengi wameshazungumza haya maswala. Najaribu kugusagusa baadhi ya sehemu ambazo na mimi nataka kuzigusia. Kwa swala la wasanii, ngoja wasanii wa Tanzania kwanza na wao waumie, waone kwamba Watanzania zile followers wote walizonazo, zile influence wote ambazo wanazo zimetokana na Watanzania. Sisi ndo tumewafollow, sisi ndo tumewakuza, tumesikiliza miziki yao. Zile miziki zingetusaidia kama Nay wa Mitego. Kabla kwanza sijasahau, nilikuwa naomba Watanzania tukamfollow kwanza Nay wa Mitego, leo tumkuze awe namba moja Tanzania. Ametupambania sana na Roma, kwa sababu wamebezi sana, ni watu ambao walitakiwa wawe neutral kusikiliza upepo wa serikali pamoja na wananchi. Sisi na sisi kama tuna shida, wajaribu kutuwakilisha serikalini kwamba Watanzania na sisi wananchi tuna shida moja mbili tatu. Katika nyimbo zao tunazozisikiliza zinaweza kuhabarisha huduma ambayo tunaweza tukapata msaada kwa serikali kwamba watu wamechoka. Kwa hiyo ngoja waadabishwe ili waweze kuona uchungu wa kujibanza katika sehemu moja. Kiukweli rais wetu kidogo leo amekosea, kwa sababu ameiminya sana demokrasia, kitu ambacho imemkosti na imetukosti sisi pamoja wote na Watanzania kiujumla, kwa sababu vile vyama vingekuwepo, sio kwamba watu walikuwa hawadhulumiwi kura, kila siku walikuwa wanadhulumiwa kura, lakini kwa dalili iliyoonekana kwa uchaguzi wa mwaka huu ni dalili ya wazi kabisa kwamba ilikuwa ni lazima yeye tu ndo apite, sio kwamba ilitakiwa tuchague tumpitishe kiongozi kama wananchi. Yangu ni hayo, nashukuru kwa kuchangia na nashukuru kwa kunisikiliza.
Oleng, naomba kuongezea, naomba kuongezea Oleng.
Sawa.
Ndio.
Kingine, yani kuna raha ya yani kuna raha.
Eli umemute, Eli umemute.
Sophie, subiri kwanza Sophie. Tuna huyu Afroshina. Afroshina, mara kwanza ulikuja au kuongea nikakushusha.
Na yani mliomba ni mute, so nilikuwa nimemute.
Okay.
Ni Eri, kabla sijashuka, naomba kuongea kitu kimoja.
Sasa
Jamani Eli, mimi nimekuomba mara moja sekunde kwa Oli.
Kama kuna mtu ambaye anaongea sana hapo, Msofi, wewe ndio unaongea sana, Msofi. Una machungu kuliko kila mtu ndani.
Naomba Eri, naomba mara moja, naongea mara moja nashuka, sitoka hapa kwenye hii live.
Ongea na
Haya, dakika moja.
Aya, asante. Nilikuwa naomba sasa hivi sio muda wa kuanza kudiscuss about vitu vilivyovunjwa. Sasa hivi inabidi nakuomba kakaangu, nimepoteza ndugu zangu, nina uchungu, nina uchungu, nina uchungu tena. Hii yani kishatokea, hatuwezi kuyazoa maji yaliyomwagika chini, hatuwezi. Kishatokea. Ni bora kuvunja, ni bora yani, kwa sababu hata wewe ukiondoka nchini kwako ukienda nchi nyingine, ina maana unaanza upya, umeacha kila kitu kwenu, unaenda kulala kwenye chumba ambacho hakina kina kitanda, unajibanabana, umeona? Kwa hiyo ni bora kuanza upya, au wataanza upya, lakini roho za watu waliokufa hatutoweza kuzirudisha hata siku moja. So mi naomba tusidiscuss kwa nini wamevunja vitu vya watu, kwa nini wanafanya nini. I think ni bora tukaanza kuwaombea wenzetu waliokuwa Tanzania, ni bora.
Asante kwa tutawaombea. Muda wako umeshaisha Treasure. Afrishaina, karibu.
Ndio, mimi nataka kuzungumzia mambo kadhaa ambayo
Unajiunga nasi kutokea wapi kwanza?
nipo Canada.
Okay, karibu.
Ya, kitu cha kwanza ni kuangalia kwanza historia ya haya maandamano ilivyoanza, kwa sababu ili watu waandamane kwa amani inatakiwa wapewe kibali cha kuandamana, kitu ambacho serikali yetu isingekuwa tayari kutupa hicho kibali, kwa sababu most of the time walikuwa wanatoa vitisho kwamba hakuna kuandamana, hakuna kuandamana, lakini watu walikuwa wanalao nanili akilini, umeona. Kwa hiyo issue ya kusema kwamba eti tuandamane kwa amani ni kitu ambacho kisingewezekana, kwa sababu ili tuandamane kwa amani ilitakiwa tuwe na kibali, umeona, na ili tuandamane kwa amani ilitakiwa tuwe na kiongozi. Sasa viongozi wengi ambao tulikuwa tunawategemea wanaweza wakalead haya maandamano ni watu ambao tayari baadhi walikuwa wameshatekwa, wengine walikuwa wapo vizuizini, umeona. Cha tatu ni kwamba maandamano unasema kwamba hayana kauli mbiu. Kauli mbiu ilianza kutolewa toka mwanzo kabisa wa kampeni. Tulisema no reform no election. Hiyo ni kauli mbiu ya maandamano. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba eti oh, maandamano hayana kauli mbiu, ni kitu ambacho sio sahihi. Kitu kingine unagusia kwamba watu wameingia barabarani, wameingia barabarani. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kupinga uchaguzi, na ndio maana tuliweka tarehe ya maandamano iwe siku ya uchaguzi, kwa sababu isingewezekana eti kikundi cha watu kikusanyike pale Manzese kizunguke zunguke kiende hadi Kariakoo alafu warudi eti tunaandamana huku uchaguzi unaendelea, kwa sababu mngemaliza kuandamana jioni rais anatangazwa. Ni kitu ambacho kisinge make sense, sijui umenielewa. Kwa hiyo watu wameanza kuandamana na kuchoma vituo vya wapiga kura na kutupa matokeo na kuanza kufanya vurugu, kuchoma vituo vya mwendokasi, na yote hayo ni kuhakikishia kwamba kutoa ujumbe kwa serikali kwamba tunaweza tukafanyeje, tukafanya hichi kitu na dunia nzima ikaona na tukapata tunachokitaka. Sijui umenielewa. Kwa hiyo issue ya kusema kwamba eti tunavunja vitu
Okay. Huyu amemute.
Tekwa, viongozi wametekwa. Umeona? Kwa hiyo ndo issue ambayo mi naona hapo kwamba kwa sasa hivi hakuna kuangalia eti kwamba eti tukae eti tuseme kwamba tuandamane kwa amani. Of course tumeshafanya. Mimi toka jana sikulala. Tumeshafanya kwa uwezo wetu. Right now ni kuangalia what next. Umeona? Na kingine
Wewe ulikuwa unaandamana kwenye internet?
Mi nilikuwa nipo TikTok naangalia tu matukio yanavyotokea basi.
Oh, wewe hujaandamana, wewe ulikuwa ni mtazamaji.
Mimi nipo Canada. Yeah, so mimi siko, lakini ndugu zangu wako huko, familia yangu ipo huko, so nilikuwa naona the way walivyokuwa Wana process kwenye hizo issue.
Asante sana Frishaina. BK karibu.
Ya, nimeshukuru Eli. Kuna mambo mawili nilikuwa nataka nizungumzie kama nitapata nafasi ama muda. Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nianze nacho kuhusiana na kuandamana. Katika kuandamana, kwa sisi wenye tuko ng'ambo, mimi niko Canada, tujifunze kitu kenye wazungu wako nacho. Mzungu hapa akishataka kuandamana anakupatia askari, na katika maandamano mtu azidi watu 200. Na
Subiri kwanza. Wewe BK ni Mtanzania ni Mkenya?
Mimi ni Mkenya lakini ni asili ya Tanzania.
Sasa wewe kwenye harusi umefuata nini? Una mwaliko?
Ya,
Mwache atupe mawazo yake ili
Mm? Msafara wa mamba wewe umefuata nini?
kenge huwa zinafuata.
wakosi, mwache atupe mawazo.
Okay, toa hoja zako, endelea.
Ya, unajua kitu tunachokaa tunahitaji kwamba katika maandamano ya watu wa hapa huwa wanafanya ama tu wazungu wote zaidi, kabla kama si maandamano wanafanya, wanakupatia na polisi na mnasema kwamba sisi tutafika mahali fulani, mnasimama na utakuja kutana wamevunja kitu kile kia umma ya serikali imegazabika sana kwa kukipata, alafu sisi tunakichoma. So, ukishakuja kuangalia sisi sana sana kwetu Afrika tuna tatizo fulani ambao sisi tunafanya maandamano tunajifanya, unajua na tunafanya kwamba tunaumiza tena serikali yetu ili tena kesho tena tuweze kuitafuta. So, tuangalie kama kwa mfano Libya. Libya ilifika mahali hata mimi nikiwa kijana nikitaka kuoa serikali inanipatia mahali na nipatia na nyumba. So, lakini wakati walipoanza maandamano na kumtoa yule aliyekuwa na maono ya kuwasaidia, saa hii wamekuwa tena kama nchi ya kwanza tena kwa kuomba msaada. So, tujaribu kuangalia maandamano tunafanya, je, yanatatusaidia kivipi? Ama sisi wale tumesikia kuna watu wanasoma hata sheria. Je, kuna sheria fulani zina